Mwendesha bodaboda ambaye alikuwa anampeleka mtoto hospitalini alikumbana na mauti yake baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi. Tupate taarifa hiyo.
Wema na hisani ya Daniel Mburu ndiyo iliyomchongea. Daniel alikumbana na mauti yake alipokuwa akijaribu kuyaokoa maisha ya mtoto aliyetumbukia mtoni eneo la Korogocho, kaunti ya Nairobi. Daniel Mburu ambaye ni mwendeshaji bodaboda anadaiwa kuingia hospitali hii ya Mama Lucy na pikipiki kinyume na sheria za hapa.
Huyo kijana akawauliza nifanye aje na mtoto alikuwa mgonjwa. Sasa wakaanza kubishana. Vile walibishana, soja wakamchapa kwanza. Polisi alikuwa hapo amesimama, akachukua bunduki. Akafanya hivi, unajua naweza nikakuua. Akamwambia sasa mtaniua na ni haki yangu. Wakamchukua wakamleta hapa ndani. Vile alipelekwa hapo ndani, nikaenda nikachungulia kwa dirisha. Akampiga risasi ya kifua.
Pengo aliloachiwa mamake Daniel Mburu linaweza tu kuonekana katika sauti yake ya kusinasina.
Kama mtoto wangu ameaga dunia juu ya kusaidia rafiki yake, hatuna haki ya kuzaa watoto wa vijana. Sasa mtoto wangu ameniacha, sikuiba, alikuwa naiba.
Alikuwa anafanya kazi yake ya biashara ya pikipiki. Huyu ni mama yake, ameacha, ana kijana yoyote, ana mtoto mwingine, ana mzee, ni single mother.
Na walipouliza kwa nini alipigwa risasi,
Amepaki pikipiki vibaya.
ni tukio lililowaacha wengi na mshtuko, wengi wakishindwa kuyazuia machozi yao. Kufuatia kifo chake, wanabodaboda waliandamana kudai haki na iliwalazimu maafisa polisi kufyatua vitoa machozi ili kuwatawanya.
Plus hao vijana wameshika, wamewashikia nini? Walikuwa wamekuja kuokoa rafiki yao.
Kisa hiki kinajiri wiki chache baada ya vijana wawili kudaiwa kuuawa na afisa polisi huko Majengo na Mwiki, huku mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi ikitarajiwa kutoa ripoti kuhusiana na vifo hivyo.
Naam, ilikuwa ni taarifa ya Fatma Bugu ambayo inatukunjulia jamvi la mjadala wetu. Na naona tayari Wakenya wameanza kuzungumza. Je, na hapa katika mitandao yetu ya kijamii kuna huyu hapa ambaye anajiita Kabogo na sio yule Kabogo wa Kiambu. Anasema polisi hawako hapa kubembeleza watu au kufanya kazi ya PR. Sasa raia lazima wawape polisi nafasi ya kutenda kazi, kwani bila polisi society itakuwa bila amani. Wananchi wawape polisi information na polisi wasiwaharas wa Kenya. Kuna na huyu mwingine hapa ambaye anajiita Sir Josephat anasema uhusiano wa polisi na wananchi utaimarishwa vipi? Na kwa recruitment wanaangalia tu meno ya watu na bribe bila kuzingatia akili zao. Haya ndio maoni yako haya mpenzi mtazamaji, narusha pasi safi kabisa kwake Jane kuendelesha mjadala na wageni wake.
Shukran sana mwenzangu Salim Swaleh. Bila shaka sasa, bila kupoteza wakati, ni wakaribishi wageni wangu na kuwatambulisha. Niko na Anthony Munga, naibu msemaji kutoka idara ya polisi, karibu sana. Wanjeri Nderu, mwanaharakati haki za binadamu, karibu sana. Karibu naye ni Gacheke Gishishi ambaye ni mshirikishi kituo cha haki cha Mathare na pia ni mwathiriwa, alipitia mikononi mwa polisi, atatuelezea vipi na ilikuwa lini. Na mwisho kabisa ni Doreen Muthama, kamishna kutoka IPOA, karibu sana. Na Munga, nitaanza na wewe na taarifa ama kisa cha hivi punde.
Naam.
Unaona wale wazazi wanasema haja gani ya kuzaa kama watoto wetu watakuwa wanauawa na polisi. Anaulizwa alifanya nini, wanasema hatujui alifanya nini, maanake aliambiwa asimame. Mbona ikawa vigumu polisi tu kumtia pingu? Na kama walikuwa wanasema wanamshuku kama ni mgaidi ama alikataa, alisimama mahali ambapo hakufaa kusimama, angekamatwa tu na apelekwe katika kituo cha polisi. Mbona apigwe risasi? Uchunguzi umefikia wapi?
Asante sana Jane. Ni masikitiko kwamba kifo kilitokea. Kazi ya polisi haitarajiwi kusababisha mauaji, lakini mara kwa mara mauaji hutokea, na ndio sababu huwa tunafanya uchunguzi, tunaangalia ni jambo lipi lilikoseka. Uchunguzi umeanza na kwa sasa siwezi kuzungumza sana kwa sababu ni jambo ambalo linachunguzwa na litaenda kotini, lakini ningetaka kuambia Wakenya kwamba uchunguzi umeanza na tunavyozungumza sasa, yule afisa ambaye alihusika katika jambo hilo ako katika mikono ya polisi na atapelekwa kotini haraka iwezekanavyo. Naam.
Na kama IPOA, kwa nini polisi wako katika wepesi na yeyote yule ambaye anaweza changia wa kumpiga tu mtu risasi, nini kinasababisha?
Mambo kama hayo. Doreen,
Mwanzo Jane, shukran kwa kutualika hapa. Pia sisi tuko katika harakati za kuchunguza hii kifo cha huyu mwana kijana ambaye ilitokelezea hivi juzi, eh? Na kama independent authority tuko na jukumu la kuangalia afisa vile wanafanya kazi, na watu wetu wako chini kule tangu juzi, tangu siku ya Jumanne tumeweza kufanya kuokota evidence, kupreserve scene na mambo mengi sana, na pia kupata witnesses score. So kama tume ya IPOA, tutapeleka hii kesi kotini. Pia sisi tunafuatilia sana, na hata zile ambaye hatua IG amefanya, maanake tunaongea na IG kwa hii process, pia tuko pamoja, tuko pamoja na tutahakikisha kweli justice.
IG amefanya hatua gani
Mwanzo kulingana na ile information ambaye ama vile tumefahamishwa kutoka kwa IG ni kwamba huyo polisi ameweza firearm yake imeweza kuchukuliwa na DCIO na kupelekwa for analysis na pia some other evidence pia zimeweza kukolektiwa, kuokotwa pale, ama Kiswahili kidogo ngumu, lakini kuna mambo yanaendelea kwa haraka sana. Hata hivi venye tunaongea watu wetu wako pale Soweto wanachukua statement za yes, inaendelea.
Ile hali ya uchunguzi yani ya kawaida imeanza.
ya kawaida
Lazima ile silaha ichukuliwe ipelekwe kwa ballistic analysis.
Ndio. Yes.
Lazima pia mashahidi waliokuwa pale tuandike statement zao. Na kufikia sasa the preliminary zimefanywa, uchunguzi ule wa awali umefanywa na hatua inachukuliwa. Nimesema polisi tuko na silaha, lakini silaha zile tunazitumia katika kazi, na kila police officer yeye binafsi yake amefunzwa jinsi ya kutumia hiyo akizingatia misingi ya haki za binadamu, na mafunzo hayo yako katika hali zote kuanzia recruit level mpaka ile kiwango cha juu kabisa. Kwa hivyo police officer anafaa kuchukua hatua kulingana na mafunzo aliyopewa.
kulingana na mafunzo? Lakini tunaona kwamba wengi wanakiuka, na nilikuwa nataka tuzungumzie kiini, lakini kabla ya kuzungumzia hilo, ningependa tu Gacheke atuelezee yale yaliyopitia mikononi mwa polisi. Ilikuwa lini? Nini kilifanyika?
Sasa mimi nimesema ninatoka Mathare Social Justice Center kwa majina ya Gacheke Gachihi na coordinate Mathare Social Justice Center. Na umuhimu wa kuanzisha community based organization kama hizi Mathare ni historia ambayo nimepitia pia kama mwanaharakati na dhuluma ya polisi. Hasa sana kama unaishi kama mitaa za mabanda kama Mathare, Dandora, Kiamaiko, kila siku lazima utashikwa, upelekwa kwa police station. Na ofisa mwenzetu hapa lazima confirm ya kwamba mimi mwenyewe pia niliguzwa na nikaona ya kwamba kama hatuwezi simama na tuanze utetezi wa kusema polisi waache mauaji ya kiholela, waache police brutality. Na hata ukiangalia Jane, idara ya polisi kila siku inagonga vichwa za habari kwa utovu wa nidhamu. Kama washiriki katika mambo ya uhalifu, wanaua watu kiholela. Nadhani ninashangaa sana unazungumzia mambo ya uchunguzi. Mimi nilidhani Inspector General angekuwa amefika Korogocho na kuomba msamaha, kwa sababu kama ofisa wake wanaua raia ambao wanalipa ushuru, na hapa wanatuelezea wanafanya uchunguzi. Na idara ya polisi kila mara, hata ukiangalia kwa historia yetu, na wanasema wanafanya reforms, wamebadilisha sura, lakini angalia kila siku mauaji ya kiholela. Juzi ilikuwa Majengo.
Unasema umebadilisha sare, lakini bado tabia ni ile ile.
Tabia na maadili ni yale yale, yale yale, kila siku ni yale yale. Sana shindwa hivi, na mimi ningefurahia sana kama Inspector General mwenyewe ndiye angejileta hapa, kwa sababu juzi amesema yeye mwenyewe anataka kupeleka mabadiliko ya idara ya polisi kwa police stations zenyewe, kwa sababu hao wakubwa wako hapa katikati. Kama ndugu yangu hapa hana nafasi kila siku ya kukutana na watu.
Na ningependa tumpe fursa, nafasi pia ajibu, maanake umeuliza swali zuri sana. Umesema kwamba kumekuwa na mabadiliko ambayo yanafanywa, lakini kama ulivyosema sare mpya ambayo umevaa, lakini tabia ni ile ile.
Naam.
Nataka umjibu mwanzo.
Tabia ni ile ile. Sidhani kama kuna uhaki katika matamshi hayo ya kuwa tabia ni ile ile, kwa sababu lazima tukubali ya kwamba kuna maofisa wa polisi wengi sana wanafanya kazi yao nzuri sana. Ndio sababu Tunaendelea na hali zetu za uchumi na za kijamii katika hii nchi. Ndio sababu tangu jana tunapanga huu mjadala tukiwa na uhakika kuwa tutaenda nyumbani, tutaenda kwa usalama na tutarudi hapa na tumekuja kwa usalama. Kwa hivyo lazima tuwape heko pale inatosha kuwa wanafanya kazi nzuri. Tukifika hapo sasa tutasema ya kwamba ni kweli kunavyo visa mbalimbali vimetokea ya kwamba maafisa wa polisi wamekiuka ile nidhamu, na tunachukua hatua, kwa sababu ukiangalia katika takwimu zetu unaona hivi tunavyozungumza saa hizi tumeamka zaidi na tunachukua hatua. Mwaka jana kuna maafisa kama 181 ambao kwa sababu ya kukiuka nidhamu, pengine kuvunja haki za binadamu, walisimamishwa kazi na uchunguzi unaendelea mwaka jana. Na ukiangalia mwaka wa nyuma hesabu hiyo ilikuwa kidogo. Hiyo inamaanisha tumezidisha katika mikakati yetu ya kutoa wale waovu katika huduma ya polisi.
Wale ambao wako katikati yenu.
Naam, tumetia bidii sana, na hizi kesi zitaenda na zitamaliziwa katika koti.
Wanjeri, sijui mwanake wewe unafanya kama mwanaharakati, unafanya na watu ambao wanatetea haki za kibinadamu, unakubaliana na anayosema Bwana Munga kwamba je, kuna hatua wamepiga?
Sitasema sikubaliani kwa sababu hizo figures anasema na hizi kesi anaongea kuhusu sija interact nazo. Lakini hii excuse kila sana, mimi ninasema ni excuse kwa sababu tunaisikia kila mara.
Ipi hiyo?
Sio sisi wote, ni wachache. Lakini hata hawa wachache wenye sisi kama wanaharakati na pia kama raia kwa ground, tunaenda tunasema fulani fulani na tunasema mpaka jina, ameua mtu, amefanya hivi. Mbona hawa wachache wenye sisi kama raia tunawajua kwa majina, mbona hawako kwa hiyo list tunaambiwa ya last year? Unashika? Kwa hivyo mimi ninaona polisi Kenya wako nayo, tuna understand wako na hizo challenges na problems zenye wako nazo kama polisi sio kitu at times ni fair kwa sababu unaona kama vile wanalipwa, kwenye wanaishi, wako frustrated, labda wako na issues za mental health, lakini hiyo ni systemic problem. But tukiongea maneno ya police brutality, mimi kama mwanaharakati nina feel wanakuaga iko sanctioned kutoka juu. Kuna kila police station kuna mapolisi wamewekwa pale, kazi yao ni kuua vijana. Ukiwa umezaliwa kama kijana kwa hizi informal settlements, enda Kibera, enda Mathare, enda all huko kote, ulize ni polisi mgani wa watoto kwa hii kijiji, watakwambia mpaka jina.
Lakini hapo nitakuuliza swali, ngoja nimuulize
Unaona?
Ningetaka kupinga dhana ya kwamba polisi tumetuma maafisa fulani kutenda mambo kama hayo.
tu. Ngoja nimuulize kwanza swali. Kutenda.
Huduma ya polisi haina msimamo kama huo. Haina polisi na hatuwezi kuwa na polisi kama hiyo. Huduma ya polisi imesimamishwa Kenya na kwa mujibu wa sheria, kwa katiba, na hilo haliko katika sheria zetu za Kenya.
Na nafikiri pia Wanjeri anazungumzia kuhusu, ukiangalia katika mitaa mbalimbali kuna
Ndio.
Naam.
wale maafisa ambao wanajulikana katika majina mbalimbali. Kwa mfano nilipokuwa nafanya uchunguzi wangu ama utafiti wangu, kuna ule Hesi, mtu anafahamika kama Hesi wa Dandora, kuna Hesi wa Kayole na maeneo mbalimbali. Anauliza wale maafisa ambao wanajulikana kama hao, mbona wachukulie hatua? Lakini pia nataka kukuuliza swali Wanjeri, ni wapi tutalinganisha polisi na masuala ya uhalifu? Maanake kama unavyosema katika mitaa ama mahali popote pale kuna suala la uhalifu. Hawa vijana wanajihusisha na uhalifu, na nyinyi kama wanaharakati mnalaumiwa kuwalinda ama kuwakinga wale wahalifu. Maanake polisi watasema kwa upande wao, huyu mhalifu anajulikana, nikimkamata leo, kesho ametoka, anakuja, anaendelea na uhalifu. Sasa wanasema si ati kuwatetea, lakini wanasema afadhali tumalize atuondokee. Ni wapi tutaweza kuweka katika mizani na tuseme sasa iwe sawa, mhalifu akifanya uhalifu wake na pia polisi kutekeleza majukumu yake?
Wajua Jane, kuua hawa vijana sio solution. Hiyo sio hivyo, sio vile tunafaa kukuwa tuna go about it. Unakuta hawa vijana by the time hata wamekuwa ati wanasema watakuwa vijana wa kugrab hizo simu, jili yao ndo wa vijana wengi uawa. Utakuta pia kuna wale wana hizo bunduki na hizo bunduki wanazita bonoko na vitu kama hizo. Lakini ukichunguza vizuri Jane, hao watoto mali wamezaliwa na circumstances zimezaliwa. Ndio tena ninarudi back to the system. Serikali yenyewe from the top wameweka measures gani na wame make sure aje huyu mtoto crime is not a solution for them. Alafu polisi akija uwe huyu mtoto ameondoa wale wezi wote, ameua, ametengeneza na amegenerate wezi wengine. Tume interact sana na watoto wengine wenye hawaendi shule, wazazi hawawezi kuwapatia chakula na vitu kama hizo, inafosiwa wanaenda kwa street. Mmoja wao akiuawa, Wengine nyuma yao wanakuja. Imekuwa ni kama kuuawa, ni kama a system of honor, unaona, alafu wanakuja na hasira wale waliuawa.
Wanakuja na hasira.
Kwa kile mwenye unaua una generate wengine. Kuna mapolisi tunajua, tumeenda tumeongea mpaka na watu huko kwa vijiji, unakuta unaambiwa ule polisi fulani fulani, jina zatajwa, wanakuwaga na list January ya Jane Ngoiri, Wanjeri Nderu, Gacheke, nani, hii list lazima amalize kwa kila mwaka. Hizo vitu ni openly known kwa society.
Na je, mmezungumza na wakuu wa polisi na kuambia hilo si suluhu?
Hizo vitu zote hata ziko documented. Ukienda kwa social justice centers huko, hata kama nimefanya kazi na Mathare Social Justice Center, nimeona hata wamedocument huyu mtoto aliuawa hivi, hawa wanakuwaga wamedocument, wako na all that documentation. Hiyo documentation inachukuliwa inapewa labda IPOA. Jili sisi kama raia hakuna vile tunaweza go beyond tu kureport. IPOA sasa ndo watuambie wapi ndo wamefika, wanakosa kuenda, eh?
Kwa uchunguzi.
Na before IPOA achangie, ningetaka kusema jambo moja kwa sababu
Na lakini kabla hujazungumza, naelezwa kwamba seneta wa Nairobi Johnson Sakaja ameona tunazungumza kuhusu swala hili, na hata alikuwa amenitumia ujumbe anauliza naweza piga simu vipi, na yuko kwenye laini. Hello Johnson Sakaja.
Vipi Jen?
Nem, nakupata, uliza swali lako.
Sio swali tu, kwa sababu lazima nichangie. Nimeona mjadala ambao mko nao na ni jambo la kusikitisha sana. Unajua strategy ya kudeal na mambo ya uhalifu sio kuua vijana wetu. Na leo ninatoa taarifa katika bunge la Senate kwa sababu ni kama imeenda excess, imekuwa mbaya sana. Juzi tu tumepoteza kijana kule Kayole ambaye amepigwa na polisi risasi. Na hata kwa sasa kuna shida, kuna hali ya sintofahamu kule Korogocho na pande za Kayole. Kuna kijana Hemedi Majengo amepigwa risasi juu ya kuuliza kwa nini vijana wengine wanashikwa, alikufa. Na vile walifanya maandamano tena wengine wakapigwa. Tuko na kijana Steven Nandwa kule Kasarani walipokuwa wanaandamana kwa sababu ya barabara, mbona polisi wanakuja na live bullets kwa maandamano, na sheria, katiba yetu katika article 37 inapeana haki ya maandamano. So lazima haya maswali yaulizwe, lazima tupate majibu, kwa sababu sio hatia kuwa kijana, sio hatia kukosa kazi. Kama kuna wale ambao wako rogue elements katika polisi, tuambiwe. Isikuwe ati mtu akifanya makosa kama hiyo anapigwa transfer. You should not transfer them, lazima wawe prosecuted, waende jela ili ijulikane ya kwamba polisi lazima wafanye kazi na wananchi wetu. So we must know ile strategy, na tutakuwa tunaita IG mwenyewe aje bunge pamoja na waziri wa mambo ya usalama waweze kutuambia ni mbinu gani wanatumia kuacha hii mambo ya extrajudicial killings, kwa sababu imezidi sana. And I'd like nafurahia wale ambao wanazungumza hapo kwa sababu wanazungumza ukweli. Police tumefanya reforms, na wakati huo hata nimekuwa vice chairman wa security katika bunge la Senate. Police reform ilikuwa kubadilisha police iwache kuwa police force, iwe police service, huduma kwa raia. Lakini raia wa kawaida akiona polisi anaogopa. Nchi zingine ukiona polisi, huyo ndio ule ambao utaendea umuulize directions kama umepotea, umuulize usaidizi. But how do we integrate polisi wetu wafanye kazi na wananchi? Na kama kuna yule ambao ameongea hapo kutoka IPOA, watu waambie ni njia gani wanataka either tuongezee teeth to bite ama tuongezee prosecutorial powers. But for now IPOA ni report tu wanatupatia, they just printing reports na hakuna kazi ambao wanafanya zaidi ya hayo. Watu waambie wanataka kusaidiwa kwa njia gani.
Naam, asante sana Bwana Senator Johnson Sakaja wa Nairobi.
Sawa sawa.
Wacha nimpe fursa kwanza Bwana Munga alafu utajibu.
Mimi ndo nimeafektiwa sana na masuala ya Sakaja na vile kumesemwa.
Maanake anauliza are you acha tangulie sawa.
Wacha atangulie.
Exactly.
Wacha atangulie.
Are you a toothless dog?
Asante.
Mnatoa tu ripoti lakini hakuna jambo ambalo linafanyika.
Exactly. Thank you. Thank Asante sana Jane. Na mi nasikia kabisa vile Sakaja mheshimiwa anasema na pia vile kumesemwa hapa hivi na mwenzangu Wanjeri. Sisi tunafuatilia sana kama IPOA haya maneno. Mwanzo IPOA tunafanya uchunguzi, na ndio sasa kama hii kesi ya Daniel hii, sisi tutataka kuichukulia kipaumbele kama IPOA, isikuwe na competition between sisi na polisi, ili tuweze kufanya kazi ambayo ni independent na transparent ambayo Wakenya wataamini. Wakati tunafanya sisi kazi pamoja, ama polisi wanaenda na faili yao na sisi tunaenda na faili yao, huwa tunaleta mvurutano kule kwa DPP, because all of us will forward those files kwa DPP ili DPP aamue vile that person will be charged. So hatutaki hiyo mashindano, tunataka tushirikiane because kama vile afisa amesema ni kwamba polisi sio wote wabaya, kusema tu ukweli, sio wote wabaya, kuna wale wazuri ambao wanafanya kazi, lakini hii the last one year and half of last year mpaka sasa Vifo vimezidi na hatuwezi nyamaza na hatuwezi kosa kusema kweli, hapa kuko na shida. Wakenya wanauawa sana sana vijana. Sasa vile kama IPOA tuko na tabu kidogo ni mambo ya investigations. We have a few challenges kule kwenye ground, eh? Tunapata shida ya witnesses, for example. Kama afisa amefanya kitendo kama kile amefanya cha Daniel, ndio nasikia kutoka kwa afisa kwamba ameshawekwa mbaroni, ameshikwa, ako kwa mikono ya polisi. Na then the next step kwanza ni kumuinterdict, because that one haihitaji kwenda the whole process pending investigation and determination ya hii kesi. Basi so that akiwa pale chini hasiweze kuintimidate wale witness, because IPOA tukienda kule tunapata wale watu wanasema sisi tunaogopa yule mtu, unajua anaishi hapa karibu, atakuja atatuua, ataua. Na mmeona pia ripoti ambayo watu ambayo witnesses, potential witnesses, high witnesses wamepotea. Sasa vitu kama hizo ndio zinatushtua sisi ama zinatu as IPOA inazuia progress ya kesi kwanza kwa haraka. Pili, hatuna power ya kuprosecute. Hatuna power ya kuprosecute. So we lazima tukishafanya uchunguzi, na uchunguzi wetu mpaka uwe watertight. The reason why hiyo uchunguzi wa watertight, unlike sasa kama DCI ama uchunguzi wote wa afisa ambao wanaweza kushika leo na kesho wanakupeleka kotini, sisi hiyo 24 hour rule lazima tufuatilie. So kabla tumpeleke afisa au tumrecommend kwa DPP kucharge, ni mpaka tukue na uhakika kwanza hii kesi ni kesi ambayo ita lead to prosecution and possible conviction. Waelewa? Ama kesi ambayo tumechunguza ambayo ita lead to disciplinary action either by the Inspector General ama na tume Commission ya National Police Service. So ni lazima kesi ambazo tunachunguza ziwe tight. Tena tunategemea DCI. Tunategemea DCI kufanya analysis za ballistics. Tunategemea tena polisi kutupa, kama sasa kwa hii kesi ya Daniel, lazima tupewe occurrence book tuone kama hiyo kesi ilibukiwa. Tuambiwe register, duty roster pia twaitaka kutoka wao. Tunataka pia register ya ammunition kutoka kwao. Sasa unaona hizo document bado ziko na wale wale ambao tutachunguza.
Hivyo basi licha ya kuitwa independent police bado hamko huru, ndio unasema
Hatuwezi.
Wako huru ya.
ndio.
Na ukweli je ni kwamba si tuko huru, tuko huru kabisa,
Wako huru, wako huru.
Kwa karatasi peke yake.
lakini tunahitaji no. Kusema tu ule ukweli ni ruhusu tu nimalize. Zile documents ni zao because ni yeye anafanya kazi kule, so ni IG ana keep the records.
Naam.
So we must work together. That is what I'm pleading with the Inspector General whom has shown, ametuonesha cooperation sana, lakini tunataka ifike mpaka chini. Na mambo ya tabia ya maafisa, kusema ukweli, kila mtu ana right ya kuapia kotini na kujitetea. Kuua mtu yoyote si haifai kabisa kwa polisi.
Lakini seneta pia hapo wameuliza kama IPOA mungependa nini ifanyike?
Pesa, pesa, hela, hela, hela. Wacha nikwambie Jane, nasikia na nimesikia very, very well vile Sakaja mheshimiwa amesema, kama hatuna hela za kuprotect witnesses, kama commission ya Kenya National Human Rights Commission ina kiti ambayo you can protect witness. Witness protection board ile tunayo ya Kenya, kuna threshold imesetiwa na sheria. Kwa hivyo you cannot put all witnesses in the unless the board is persuaded that huyu ni mtu ambaye in fact anahitaji nini hiyo protection. Now, some of our witnesses hatujafika hiyo level ya hiyo threshold ya hiyo sheria. So tungependa tupewe njia ya even tumrelocate kidogo tu, hiyo ni hela.
Fedha.
Pili, hela ya kudevolve mpaka chini kabisa. Watu kama sasa mtu wa regional offices, mtu ambaye ako na mambo shida yote na polisi, hako Marsabit, atakuja report wapi? Meru. So tuna a Meru region office pekee ina cover like 6 counties. It's so vast, ni kubwa sana. So hivyo watu wengi wanawacha tu, wanateseka because of accessibility. Pia tunataka resources ndio tuweze kueneza ujumbe wa vile IPOA iko na vile inasaidia.
Na nitakuuliza tu swali hapo, kama IPOA, je, kuna afisa wa polisi yoyote ambaye mumemkamata mkamfungulia mashtaka na akafungwa?
Yes. Yes. Wengi tumefungulia wasita already wana serve term saizi tukiendelea. Kesi 202 iko kwa DPP already. 76 ziko kotini. Now another thing sasa niyo mambo ya witnesses kupotea, ku lose interest, mambo tu ku happen hapo katikati. Sasa inakuwa sasa tena unajua kesi kama hizi ambazo ziko kotini sana sana zile za ku cause death, eh? Hizo ni kesi ambayo you must prove beyond reasonable doubt. So if there is a small gap ya kisheria hivi, sheria inatumika hiyo kesi inapotelea mbali, na hivyo sasa ndio shida kubwa ambayo tuna.
Inapotelea mbali.
Na judicial system pia we don't have control. The dates maybe may take longer. Kuna zile kesi zimeanza 2016 zipo bado kotini, so tunaomba pia koti tusaidie sana ku fast track kesi kama hizo, maanake they are public interest. Polisi anafaa kunichunga mimi na wewe na kuchunga yule mtu yote ako pali popote pale, iwe ni whatever, mahali popote wa Kenya wako na right za toshana. So tufanye kazi tu pamoja.
Nataka Bwana Munga mwanzo amjibu seneta aliyesema.
Lakini before Bwana Munga ajibu, kwa sababu ninataka majibu maswali yote pamoja na sisi na IPOA, kwa sababu nakubaliana na IPOA pia wanahitaji hela za kufanya Kufanya kazi yao iboreke. Lakini pia wana mapungufu fulani, kwa sababu tumeona makesi zile wamepeleka kotini pia hazijaweza kuendelea mbele kabisa. Lakini mimi nauliza hivi Bwana Munga, kwa sababu kuna ofisa pale Eastleigh na wamesema huyu anaheshimu katiba, alionekana kwa runinga na akatangazwa anafanya mauaji ya kiholela in public. In public. Wanamuita Rashid. Na nataka kuuliza pia IPOA, walimuona akifanya hayo na amekuwa kwa vichwa za habari, ana BBC. Sasa mimi nauliza hivi, idara ya polisi iko na gang ndani yao, criminal gang ambao hawaheshimu sheria na polisi wenyewe wakubwa wanawaogopa. Kwa sababu nashindwa kwa nini? Kwa nini hawajachukuliwa hatua? Na pia director wa criminal investigation Bwana Kinoti juzi alitoa Januari akasema amevunjilia ile flying squad, akasema imekuwa ikihusika kwa uhalifu na akawataja, na wengine wao walishikwa pale Eastleigh kama wanamnyang'anya mfanya biashara pesa.
Naam.
Sasa hii si swala tu tunazungumzia hivi kijuujuu, kwa sababu ukiangalia idara kabisa ya polisi, na mimi nilikuwa Kabete, rais aliposema tunabadilisha idara ya polisi, tunaweka unified command pamoja ndio tutoe hii rogue element ambao wako kila police station. Mimi nauliza hivi, katika idara ya polisi na sheria ni nini kimeshinda kudhibiti haya mauaji ya kiholela? Na kwa nini hata uongozi wenyu haujitokezi ukasema tuna shida, wananchi watusaidie, kuna wahalifu ndani yetu wamevaa hizi sura mpya, tutawatoa aje?
Nimekusikia.
Na pia ujibu hilo swala la Eastleigh, kama una believe na katiba, it was that rule of law?
Na pia utaongezea kwa kumjibu seneta alikuwa anasema kwamba kuua sio suluhisho, na alivyosema kwamba utumishi kwa wote, na nilivyosema pale awali, mtu anasema afadhali nikutane na mwizi lakini sikutane na polisi.
Naam.
Ni vipi tutaweza kushirikisha jamii na kubadilisha dhana hiyo?
Yes, seneta amesema kuwa si suluhisho. Nikikumbuka hata mimi hayo ndio yalikuwa maneno yangu ya kwanza, nikasema kuua si suluhisho. Polisi, kazi ya polisi si kazi ya kuua watu. Lakini the nature of the job, kwa sababu pia kunao wahalifu ambao wanatumia silaha, wahalifu ambao wanafanya violent crime. Hutokea wakati kukatokea maybe raia akaumia, pia polisi huumia, raia pengine huaga. Hayo hutokea kwa sababu ya kazi ya polisi vile iko, kwa sababu si kupambana tu na mambo madogo madogo, kuna mambo makubwa tunapambana nayo, na lazima afisa wa polisi mwanzo awe salama ndio akulinde wewe, kukuletea usalama. Kwa hivyo polisi haina msimamo huo ya kuwa watu wauawe ndio tulete usalama. Hakuna kitu kama hicho. Nakubaliana na senator na pia mwenzangu hapa amesema, Gacheke amesema vinaweza kuwa visa hivi vimeongezeka hivi karibuni, lakini pia nimesema zile takwimu zetu zinaonyesha kuwa pia sisi pia tumekaza zaidi. Ukiangalia mwaka wa 2018 wale maafisa walikuwa interdicted walikuwa 40 na 44. Sasa imeruka mpaka 181. Hiyo lazima inakuonyesha kuwa kuna kazi tunafanya. Ukiangalia katika jela zetu saa hizi tunavyozungumza hapa, kutoka zile huduma zetu za polisi, unajua NPS iko na mikono mitatu. Kuna DCI, kuna Administration Police Service APS na kuna KPS. Wale maofisa ambao saa hizi wana serve sentence wako kwa jela, wengine ni wamehukumiwa maisha, wengine wamehukumiwa kunyongwa, wengine wanaserve miaka mbalimbali. Kutoka kwa KPS tuko na maofisa 31 tunavyozungumza leo. Kutoka kwa KPS, Kenya Police Service, kutoka kwa Administration Police Service tuko na maofisa 19. Na kutoka kwa DCI tuko na maofisa 17 ambao hao walipelekwa katika koti, walichunguzwa na polisi na uchunguzi ukaendelea, kesi ikaendelea na koti ikahukumu. Hiyo ni kazi yetu tumefanya, haikufanywa na polisi wa Uganda ama polisi wa kutoka Amerika, ni sisi tumefanya. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba polisi hawafanyi lolote, polisi wameshinda, takwimu zinaongea, tunafanya kazi na hata mwenzangu kutoka IPOA amekubaliana na sisi kweli, zile karatasi wanahitaji ni zetu, ni legal documents zetu, na lazima tushirikiane nao na tunashirikiana, amewaambia tunashirikiana. Kwa hivyo mimi sitaki kuwa, Waingereza wanasema pessimistic, sitaki kuwa pessimistic. Ninaamini ya kwamba tumepiga hatua, takwimu zinasema hazidanganyi, na tunazidi kwenda mbele na mambo haya, malalamishi haya, baada ya muda kidogo yatazidi kwenda chini.
Na
Hatutaruhusu afisa ambaye anavunja sheria. Na kuna uchunguzi mbalimbali unaendelea.
amezungumzia kuhusu ule afisa kutoka Eastleigh na nataka nitakupa fursa ujibu na maafisa wengine ambao wanajulikana katika maeneo mbalimbali, lakini naeleza kwamba mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti yuko Mombasa na pia anazungumzia swala ambalo tunazungumzia hapa studioni.
Na nina swali pia.
Tupate kusikiza anasema yapi, kisha tutarejea hapa katika mada yetu ya leo.
Being reported. Through our own criminal intelligence, we are going to go to that where we feel that our services are needed. Not necessarily because somebody has reported, but for us to feel there's a child suffering somewhere and who is in need of care, who is in need of protection, who is in need of security, safety, and we shall respond. Out of the settlement, and all regions saw an increase in child crimes except Nairobi, that recorded a decline from 797 reported cases in 2018 to 430 in 2019. All of you can actually recall, we have busted quite a number of rings where children have been suffering and been undergoing a number of criminal kind of experiences, and we have arrested quite a number. That's the reason we see the decline within the city has been progressively going down. And we promise even to do more. And you know, most of the children also who have been trafficked from other countries equally find their way to the city of Nairobi. Some of them are waiting to be trafficked out of the country through the airport and all that. But we have been able to actually stop a number of criminals on their tracks. We have saved children, we have taken back them to their countries, and those we did not have to take them already, the government has adopted them in our children's home. And knowing very well, even those our very children's home, we have stormed quite a number of them, where other than taking care of these children, it became some kind of business center to trade with our children. Already, we are investigating these cases, and we promise not any child, children, welfare kind of homes which have been established by private people and all that is going to be spared in our purge that is ongoing. The decline of the numbers is attributed to effort done by the Child Protection Unit in Nairobi that has really done a commendable job. Remember very well, Your Excellency, we opened more or less a similar can be seen at CID headquarters, and they have been doing a fantastic job. Equally, this is what we'd wish to be reflected even in a bigger way within the coastal region and then the adjacent and genuine areas. Through successive capacity building program facilitated by the National Crime Agency, officers have received advanced skills, knowledge on curbing human trafficking, and on this score, we are very grateful. This has also
Naam, huyo ni mkuu wa idara ya upelelezi George Kinoti anazungumzia kuhusu magendo na binadamu. Mwanahabari wetu Kevin Mutai yuko hapa anatupasha mengi zaidi, lakini tukirejea hapa studioni, Anthony Munga bado anaendelea kukazwa kamba hapa na wageni ambao wako hapa. Alikuwa amekuuliza swali kabla sijakwenda kwa Wanjeri, nafikiri ningependa ujibu kuhusu, na ni wengi wanauliza, kuna wale maafisa ambao wanajulikana, na Wanjeri alikuwa ameuliza kutekeleza mauaji kiholela na hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na hata wamenaswa kwenye video. Sijui utasema yapi kuhusu hilo.
Unajua, mtu anaposema wanajulikana hatuwezi kujua ni kiwango gani na wanajulikana na nani, lakini sisi kama huduma, kama ofisi yangu ya usemaji, sidhani kama wametufanish na habari kama hizo, lakini nataka kuhakikishia kwamba kama nilivyosema kabla tu sehemu ya kwanza ile, Inspector Jenerali amesema waziwazi ya kwamba habari yote atakayopata kuhusu afisa wa polisi ambaye anavunja sheria, anakiuka sheria, lazima hatua ichukuliwe. Na hatua tumechukua, na nimehesabu nimewapatia, na nitazidi kuwapatia, na nitazidi kuzungumza na nyinyi.
Hivyo basi unasema kwamba mtu anaweza fika katika ofisi zenyu na kutoa ripoti.
Ofisi zetu ziko wazi. Ofisi zetu ziko wazi, tunakaribisha kila Mkenya akuja azungumze na sisi. Wako Wakenya huja kutuletea habari. Yote mwenye habari aje azungumze na sisi katika huduma ya kitaifa ya polisi. Tuko wazi. Kuna majina yametajwa ambayo naona haitakuwa vizuri mimi nikiwa hapa kama msemaji wa polisi kuzungumzia kuhusu individual cases ya maofisa, na nyingine ni kama ni mambo yanatembea katika mitandao ya kijamii ambayo si mitandao Halali ya huduma ya polisi. Mitandao yetu ile tunazungumza nayo ambayo tunapasha nayo watu habari inajulikana. Tuko na mtandao ule wa NPS katika Twitter na Facebook, tuko na National Police Service. Hiyo ndio mitandao yetu official ambayo tunaitumia kuzungumza na wananchi.
Kuzungumzia swala
Kama kuna mitandao mingine imeundwa kule na watu wanasema wataua watu, watafanya, hiyo sio usemi wa polisi, na tungependa habari kama hizo tuletewe, halafu tutachukua hatua ile inawezekana.
Hamuoni kama watu wanachafua sura mpya ambayo mmevalia?
Watu hawakosi kuchafua sura yetu kwa sababu for some reason watu hufikiria kuwa ni vizuri kujihusisha na mambo ya polisi. Kwa mfano hata mimi ni naibu wa msemaji. Kuna msemaji wa polisi mwenyewe Owino ambaye alikuwa na shida kama yako.
wa polisi,
Ukienda kwa mtandao wa jamii Facebook utaona watu kama 20 wanajiita Charles Owino na wanaongea mambo ambayo yanakiuka, na si yeye hayuko kwa mtandao huo, lakini watu wameweka picha yake pale. Jane mwenyewe huyo alikuwa victim nyingi sana pale, na watu wanaanza kufanya mambo ambayo hataki kuhusishwa nayo. Kwa hivyo hayo ni mambo hutokea na tunapambana nayo. Leo tukifuta page 2, kesho tunakuta zimetengenezwa 5. Tunapambana kila siku.
Sasa mimi nikuelezee nani Jane Goiri. Mimi na wenzangu kutoka Social Justice Center tuliwekwa kwa hizo Facebook za hii Dandora.
Naam.
Tukazi print vizuri sana, tukazipeleka Dandora Police Station.
Naam.
Na tukakuta mwakilishi wa DCI pale.
Naam.
Sana kuuliza leo, kuna hiyo OB tulipatiwa na hiyo siku na iko Dandora.
Naam, niulize. Naam.
Tungeomba ufanye uchunguzi kwa sababu kusema ati mitandao ya umma na mtandao ya
Basi ningeomba hiyo OB number tukimaliza mazungumzo hapa.
nafikiri anavyosema ni kwamba kama uko na malalamisho yote unaweza wasilisha kwake ama katika ofisi ya inspector.
Unipe hiyo OB number. Hiyo OB number hiyo ulienda Dandora na ukapewa, unanipea na mimi kutoka hii ofisi yetu ya kitaifa hapa.
Na Wanjeri, lakini nitaka
Tutaangalia jambo hilo tujue limefika wapi na tutakujibu.
namfuatilia. Na Wanjeri, lakini nilikuwa nataka kuuliza kama wanaharakati mnafanya nini ama mnashirikiana vipi na polisi kuhakikisha kwamba visa hivi vinapungua?
Wajua, kabla nijibu swali lako, ningetaka turudi kidogo kwa maneno ya kutumia mitandao na Facebook na Twitter. Sisi kama wanaharakati, threats zenye tunapata kutoka kwa hawa polisi ziko openly kwa mtandao. Pia mimi na mwanaharakati mwingine anaitwa Mildred Ati, muliona akiarestiwa kutoka kwa nyumba yake, akatupiwa tear gas ndani ya nyumba unarmed. Walikuja polisi 10 kwa sababu ameweka polisi kwa mtandao, alikuwa anataka hongo. Na huyo polisi pale mali alisimamia akasema hataki kubeba huyo polisi kwa gari, na huyo polisi anataka hongo. Raia wenye wako hiyo area walisema huu polisi tunamjua, hii ndo kazi yake. Kwa hivyo si ati hajulikani anachukua hongo pale. The following day mapolisi 10 walikuja na wakatupa tear gas kwa nyumba yake na wakamchukua na wakampeleka police station. Kabla tumpate walimzungusha police station kama 4. Hiyo ni harassment. Na hiyo ni kitu very obvious, ni kama hii mauaji tumeona ya Mama Lucy. Very obvious impunity. Sasa tulipojaribu kufuatilia hiyo kesi, walichukua hata majina yetu wanaweka kwa mtandao, wanasema tupigwe risasi kama Jacob Juma. Na unaona ni kabisa ni hizi ni zile accounts zinatumika au mahesi hao wanachukua watu wanasema huyu tunamweka hapa tutamuua. Jana wameweka hata colleague wetu, mwanaharakati mwingine anaitwa Happy Olal, mwenye yeye pia ako pale Social Justice Center ya Dandora, wana document, wamemweka pia kwa hizo pages.
Dandora.
Hizo ni intimidation. Tulienda CID, CC, DCI. By the way, kusema ukweli kuna mapolisi wazuri. Tulitreatiwa very professionally kwa ofisi ya DCI pale Kiambu Road, na tukapatia kila kitu na wakatuambia tu andike statement. Na ndio tuna understand ni ngumu kuwa ati hauwezi kucontrol, lakini ukienda pale kwa ground uulize raia wa kawaida, huyu Hesi ni nani? Uulize huyu Saigon Punisher ni nani? Wanakuambia mpaka jina.
Na ningependa kumpatia Doreen fursa ajibu swala hilo kama IPOA, hasa tukizingatia tuko katika enzi ya teknolojia na mitandao watu wanatumia kama anavyosema.
Okay?
Je, swala kama hilo alilotaja Wanjeri, mnafanya nini?
Kwanza Jane, Wanjeri anaweza sema kwa hakika IPOA ilija on the ground wakati ambaye Ati alikuwa ameshikwa na hiyo altercation yote. IPOA officers came on the ground, tukaweza kuuliza hata witnesses waandike statements, na we are on the process of investigating that case independently. Over and above. Sasa shida kubwa kuna hizi counter charges. Counter charges unakuwa maybe kuna shida katikati ya mwananchi na afisa, Baadaye inageuzwa pia unakuwa kuna kesi pia na wewe. Sasa inafanya kunakuwa na counter claims between the complainant and the officer. Hiyo imezuia kesi kadhaa kwetu zisiendelee. Na pia hiyo kesi ya ambazo tumepata kwa mitandao, tumepata report kutoka kwa civil society and even on our own motion tumeweza kuanzisha uchunguzi. Na wakati tunaenda kule kwa ground tunapata conflicting information from people. Kuna wale wanasema hawa afisa wanafanya vizuri. Sasa na tunajua kusema ukweli hakuna mtu ana right ya kuchukua uhai wa mtu mwingine unless chini ya sheria. Na kwa sababu wakati ambao unatumia silaha ambayo unayo kama afisa, kuna zile conditions zimesetiwa na katiba na sheria.
Na hapo ndipo nilimuuliza Wanjeri, wajua wakati mwingine kama anavyosema, wakati mwingine mkienda pale kwenye ground, wananchi wanasema hao maafisa wako sawa, wanafanya kazi yao, maanake wameweza kusaidia hapa kukabiliana na uhalifu.
Yeah. Ni wazuri. Sasa hiyo ndio shida.
Na ndiposa kuna wengine ambao wanawalaumu nyinyi wanaharakati kuwakinga wale wahalifu na kutumia jina la polisi.
Exactly. Ndio hivyo.
Jen, wacha nikwambie kitu kimoja. Sisi kama wanaharakati hatuwezi kukuwa successful na zile cases tunafanya kila siku bila usaidizi wa polisi. Naweza kukwambia for a fact tunafanya kazi na polisi.
Asante sana. Asante sana.
Okay? Hatusemi polisi hawatusaidii. Mimi kama jana tulikuwa tunaongea kabla tuingie kwa studio.
Kwa mfano wakumbuka kama ile tukio lilifanyika pale Eastleigh, kuna wale vijana ambao waliuawa na wenyeji wakajitokeza wakasema polisi mmetusaidia, angalau sasa biashara zetu tutaweza kuendeleza vizuri.
Zinaendelea vizuri.
Uelewa?
Lakini wacha nimalize Munga.
Kuna jambo Wanjeri amesema hapa, anasema ati kuna kesi unaenda unaona obvious, unaona obvious. Hakuna kesi kama obvious, dadangu, hakuna kesi obvious.
Kesi zote mpaka zichunguzwe kabisa.
Manake tukienda na hiyo spirit ya obvious, unaposema obvious huyo polisi ana makosa, ni kama hata wewe una justify ya kuwa polisi pia anaweza angalia aseme obvious huyu ni mhalifu.
Lakini hivyo ndivyo wana operate.
Na hakuna mtu obvious. Sasa wewe ukichukua msimamo huo utakuwa huna tofauti na yule polisi
Wacha Munga.
Anatumia
ambaye ana make decisions za kuwa obvious namna hiyo.
Unajua kwa nini Munga ninatumia word kama hiyo? Kwa sababu ile impunity yenye tunaona hawa mapolisi wana operate nayo na wana get away with it.
Naam.
Hata kama sasa hivi tunataja mtu kama Rashid, hiyo ni kitu imekuwa hapo for years. Hiyo ni mimi, hata kama mimi si investigator, kitu unaona kabisa polisi amesimama juu ya watu wameinua mikono anawashoot, iko kwa mtandao. Sio Wanjeri alitengeneza hiyo. Hiyo ni it's an obvious case that needs to be investigated. It is not, is it being investigated?
At least umeongea vizuri.
I don't know. Haya, number one.
Umesema that's a case that needs to be investigated because tukianza kuwa summary namna summary decisions namna hiyo
Yeah. Sasa another thing, sasa unajua ulini interrupt kama ninakusifu.
Aya, mpe fursa Wanjeri azungumze, alafu naelezwa bado Sakaja amerejea
tutakuwa tunaharibu. No, tutakuwa tunaharibu.
Haya.
tena, anataka
Sasa Jane, as I was saying, sisi kama wanaharakati kuna mapolisi maofisa tunafanya nao kazi. Nikipata kesi kama saa hizi mtoto amebakwa, ninajua niko na speed dial, ni polisi mgani ninajua watasimamia hiyo maneno haraka haraka. Hatusemi the entire police force ni wabaya, tunasema the police force itself, it's a force to me maliniko.
Wale wachache.
Hata kama kuna wale wazuri, ninaita police force, ninaita police
Service. Police service.
Bado haijakuwa service kulingana na Wanjeri.
force, bado haijakuwa service, bado si huduma kwa wananchi. Kwa sababu hizi complaints zenye tunaleta, hizo namba unatupatia ni nzuri sana, na mimi kama kwa mwanaharakati nikisikia hivyo ninafurahi, naona kuna kitu mnafanya, but is it enough? Inatosha kweli? Ati ninajua mimi nikaenda saa hii pale Dandora, Mathare, Kibera, kama saa hii enda Kibera, ni polisi mgani anaua watu huku? Blackie. Yani wanasema obviously, na hao ni watu tunajua kabisa, habari la kushika hawa vijana wapeleke kotini, wanauawa. Tuchukue kesi ya Carlington Maina, Kibera. Carlington Maina alipatiwa scholarship akaenda Leeds University, one of the best universities in the world. Kutoka Kibera, a student. Akamaliza miaka 2 huko, after 2 years akakuja Christmas 2018 kusalimia mama yake. Akaamua wacha nitoke niende nikawatch Arsenal. Akirudi akakutana na polisi. Jili ni kijana, ni kama ni crime kukuwa kijana kwa hizi kwa informal settlements. Aliuawa for nothing. So hata kama mnasema ati kuna wale ndio wahalifu wako na bunduki, katikati yao ni wangapi wenye wanakufa, wenye ni innocent, kwa sababu hatuchukui hatua kwa hawa mapolisi wenye wanaua kiholela holela?
Ndio ndiposa wanaendelea.
Na Jane, kwa sababu
Na
Kwenda mbele
Na nataka kumpa fursa
sisi pia tuna mambo
Jen,
kwanza, ngoja samahani, nataka kumpa fursa kwanza Sakaja maanake amekuwa kwa laini sana, kisha tuendelee.
nataka kujibu hiyo.
Hello Sakaja.
Asante Jane, na nimefurahi kusikia vile wenzangu hapo studioni wanasema ni kweli kuna visa ambavyo you can't explain, kama hiyo 22-year-old Carlington, kuna huyo kijana wa miaka 2 Duncan Githinji Soweto kupigwa risasi tatu. Kuna kesi nyingi, lakini kwanza wacha nimjibu Bwana Munga kusema kwamba ni kweli sio polisi wote, in fact ni polisi wachache sana Ambao the rotten apples. Majority of police, na ndio maana nimekuwa nawauliza watueleze sisi kama wabunge tuwasaidie vipi mambo ya welfare, because pia polisi wanaweka maisha yao hatarini.
Yeah.
There are many thugs out there. Kuna wale ambao ni wahalifu and we're not supporting criminals. Watuambie kama ni stress, mambo ya makao. Kuna wale ambao sasa vile walibadilisha policy, hali ya kuishi imekuwa mbaya. We want to help the police because pia kama kesi ya Kasarani ndio tulipoteza kijana yule Steve, lakini pia kuna polisi waliumia na hiyo sio sawa pia. But I must say this sana sana kwa Doreen. Doreen ambaye ni rafiki yangu namjua. Doreen kabla kuwa commissioner, najua ni mwanasheria. She is very good in drafting. Tumefanya naye sheria mbalimbali.
Thank you, Mheshimiwa.
Zile challenges ambazo unazo Doreen as a commissioner, you can draft amendments katika hiyo act of parliament.
Yes.
Leta tupitishe, tuwasaidie. Wawezi sema shida ni kudevolve IPOA, yet of all the cases in the last 15 months ambazo zimetokea, 50% of those cases, ilikuwa 107 cases, 50% ni Nairobi. Hakuna mambo ya kusema ati IPOA haiko Nairobi. So tell us how to help you with those cases ambazo ziko obvious, obvious sana, tuongezee the power to deal with this issue, kwa sababu tuko na matumaini mengi kwenu, na naambia vijana ambao wanasikiza, sisi hatutawalinda kama nyinyi pia ni wahalifu, because some actually ni wahalifu, but it does not give the right kwa polisi yoyote. Kuna sababu tuko na sheria na tuko na the rule of law. Hata ukiona hiyo kesi mnasema tuko na obvious case or non obvious, I think everything must be investigated. Solution sio kupiga kijana risasi. So Bwana Munga, we want to work with the police. Nataka tuwasaidie mambo ya welfare, lakini please waambia wenzenu waache kupiga vijana risasi. Mbona mnaenda kwa demonstration na live bullets? Which law allows you to go to a demonstration with live bullets, kupiga vijana risasi? Inakuwaje mtoto mdogo anapigwa risasi? Kijana huyu Carlington ambaye ametoka Leeds University, matumaini ya familia yake, ya jamii nzima. Jamaa amepeana TED Talk, watu wanamwangalia saizi hayuko na hatarudi tena. Steve hatarudi tena, akina huyu juzi hapo Kawele hatarudi tena. So help us without this element, msiwa transfer. We are ready to work with you. Kama ni resources, Doreen, kujeni bunge, we are doing the budget process saizi, mtuambie how much money you require.
Even the police need resources.
Kama ni polisi, mtuambie what you require, because tunataka uhusiano mzuri. Mimi kama senator wa Nairobi, wale wamama ambao wananyanyaswa na vijana wale ambao wanaibiwa pia ni watu wangu, lakini pia vijana ambao hawana hatia pia ni watu wangu, lazima tuwalinde wote. Asanteni sana Jane, I'm sorry nimepiga simu mara mingi, but this story is very close to my heart. Na leo saa 8 nitatoa hii taarifa bunge. Hii mambo tutaleta kutoka NTV ije sasa bunge, ndio tupate suluhisho ambayo inadumu. Ya mwisho, vile hao wamesema ni ukweli. Kuna officers ambao tunawajua, wengine wako na kesi 30 za extrajudicial killings. Are they untouchable ama hiyo ni strategy? Labda Bwana Munga utatuambia. Yeye sema ati ndio, mitandao are not official channels, but what Wanjeri is saying, huo ndugu yangu anasema si uongo, hawajakubaliana kuja kudanganya kwa TV. So take it as good information, useme tufanye namna gani kuhusu nani nani, na tupatie ushahidi. Ushahidi tunao. Kuna kijana ametolewa Mathare, I mean, Dandora, juu ya truck ya takataka, juu ya truck ametolewa juu ya truck akifanya kazi yake, anapigwa risasi. Surely isikuwe tu kusema Bwana Munga unasema vizuri sana, you're a spokesperson, lakini kuzidi kusema sasa tuanze kutenda tafadhali. Asante sana.
Asante sana, ni muhimu sana.
Naam, asante sana Senator. Naomba tuende kituoni, labda ndio uhusiano mzuri utaanza. Lakini kuna swala ambalo nilikuwa nataka tuangazie, kama alivyosema Senator Sakaja, kwa nini katika maandamano mnakwenda na live bullets? Na pia nataka nielewe, na yote naweza jibu. Maanake unasema katika kipindi cha miezi 6 visa vilikuwa vimepungua, tena tunaanza kuona nini kiini, nini kinasababisha? Ni watu wako na mawazo, polisi, ni mazingira ya utendakazi ama ni nini?
Swala la live bullets, askari polisi anaruhusiwa kufanya kazi yake na silaha ambayo ni live. Anaruhusiwa kufanya hiyo kazi, na kwa sababu huwezi kujua kutatokea nini watu wanapoandamana, na kazi yako ya kwanza ni kujilinda na kulinda wale ambao wanaweza kuwa raia watulivu, raia wema. Kwa hivyo huwezi kulinda maisha ya raia wema ukiwa umebeba blanks.
Lakini mara nyingi tukiona hapa Kenya kama ni kuandamana, tunaandamana na mawe. Hasa huwezi ukalinganisha ile live bullets na jiwe.
Unataka kuniambia jiwe haliwezi kuua mtu?
Lakini sasa hata Ngori ukiangalia
Okay, nasema hivi, wacha mwanzo, tulia. Nimewacha mkazungumza kwa muda mrefu sana.
Polisi anaruhusiwa kutembea na silaha na anaruhusiwa kutumia silaha, lakini anapotumia ile silaha, je, ameitumia katika misingi gani? Kwa sababu kuna vigezo vinne vya kuangalia matumizi ya silaha, especially pale ambapo mwananchi anaweza umia ama apoteze uhai. Jambo la kwanza ni lazima itumike kwa mujibu wa sheria. Jambo la kwanza, je, sheria inasema nini? Katika yale kile kisanga kinatokea pale, sheria inakuruhusu kutumia silaha. Kigezo cha pili ni usawa wa silaha uliotumia, nguvu uliotumia na makosa yanayofanywa. Je, kuna usawa, vinakaribiana? Huwezi kuwa pengine una mtu anaiba hamri alafu unampiga risasi. Ushaelewa? Kuna kigezo cha tatu ni umuhimu. Je, ni muhimu wakati ule? You know, in Kiingereza tunasema is it necessary at that time?
Lakini mara nyingi kama ni mtaa kwa mfano na unatumia risasi
Eh?
Risasi
inamlenga ule mtoto, labda kwa mfano alikuwa tu nyumbani,
kama jengo.
Naam,
Ndio,
yuko tu
naam, naam,
ndio.
nyumbani.
naam, naam.
Hivyo basi pia unafaa uangalie mazingira yako.
Kwa hivyo ni jambo ambalo linatatiza kidogo, kwa sababu lazima uwe salama, lazima wengine wawe salama, na kuna maafisa wengi ambao wamepoteza uhai wakilinda Wakenya wako na Wakenya ni saa ingine wakiwa katika mob ni watu hatari, eh?
Ni kweli hayo. Lakini je, lazima tupinge hilo.
Ningetaka
Mimi binafsi nishawahi pigwa na mob na nilikuwa sijakuwa polisi, nimetoka kinyozi, nimenyoa vizuri, wakaniangalia wakasema huyu ni polisi, wakanitandika sana.
Nani?
Kwa hivyo wacha nikwambie, lazima polisi wawe salama, lazima uwe salama mwanzo ndio uweze kulinda wengine.
Pole sana.
La pili, wacha nikwambie hivi, tumeongea kuhusu upungufu wa IPOA, tukaongea kuhusu upungufu wa polisi, lakini huu mjadala kwenda mbele, lazima pia tuongee upungufu wa jamii. Bila hivyo tutakuwa we are not balanced. Lazima tuongee upungufu wa jamii. Je, sisi pia tumepungukiwa wapi katika kuhakikisha kwamba tunajenga jamii ambayo inaheshimu sheria? Tumefika wapi? Je, tunaweka mikakati gani katika jamii? Ndio sababu tusonge mbele sote pamoja. IPOA tuende mbele, polisi tuende mbele, jamii pia nayo iende mbele. Upungufu wa jamii ni gani?
Ni gani?
Now, Senator amesema ako tayari kusupport polisi, na mambo ya shida za polisi ni nyingi, lakini katika uongozi wa Inspector Generali anatubeba na anaweka mikakati ya kusaidia polisi kwenda mbele. La kwanza nile nimesema uchunguzi ile tunafanya uchunguzi mbalimbali. La pili, kuna nimesema labda polisi pengine kuna wale ambao kwa sababu ya kazi vile ipo wanapatwa
Na stress, mawazo.
na stress, mawazo, na kuna program tumeanza ya mwamko mpya ambapo maafisa wa polisi tumemaliza hapa Nairobi, hata tumeanza kwenda nje ya Nairobi. Maafisa wa polisi wanaelimishwa jinsi ya kucope na stress za kazi zao. So ni jambo ambalo tumechukua hatua sana, na hivi karibuni tuta launch hiyo program iwe nationwide ili maafisa wa polisi na jamii zao waweze ku benefit kwa hii program ili wawe balanced. So msaada kama huu ambao Inspector General amechukua na mengine mengi, viongozi wetu, Senator vile amesema tunahitaji misaada kama hiyo, wazidi kushinikiza yale ambayo tumeanza, na of course mwanaharakati hapa amesema hatulipwi vizuri, hiyo sio siri, hatulipwi vizuri, labda pia inachanganya ile stress ambayo tuko nayo. Kwa hivyo Senator, kama unanisikia, tunahitaji kulipwa vizuri, motivate zaidi na maofisa wetu pia
Ni kweli.
Jane,
Ni kweli.
nao tupunguze zile stress,
kwa kusupport Bwana Munga, sisi kama wanaharakati tuko alive to the fact wenyewe pia wanaumia.
Lakini sio swali mimi nauliza.
Jane, unalipa polisi almost nothing, alafu unampatia risasi. Mbona asifanye kazi na wezi? Mbona isiwe hiyo bunduki ndo atatumia kwa raia? Tena kitu ingine tumeona kama ngoja, ndio si
lakini hiyo sio justification.
Lakini sasa umesema mlipwi vizuri.
justification, lakini ni systemic problem, si ndio?
Nimesema inaleta ile stress ambayo inaweza leta maneno mengine,
Hiyo stress,
Sawa.
lakini si ati polisi achukue bunduki kwa sababu halipwi vizuri.
another kitu ingine inafanyika, si justification, lakini hiyo ndio inafanyika, yeah.
Anasema ni mambo ambayo yanachangia.
Naam,
Mazingira.
Huenda akachangia.
naam.
Kitu ingine unakuta wanasiasa wenyewe wamekuwa na kitu kama private armies zao using mapolisi. Sisi kama wanaharakati, hizo maarrests zenye haziendi, hatuendi kotini, Hizo ma intimidation zinafanywa na polisi, wanaambiwa na mwanasiasa mwenye amekasirika kwa sababu tumeongea kuhusu ufisadi in their region. Hiyo pia inaonyesha wanapewa incentive, kuna ile pesa wana earn on the side.
Na ndiposa pia Munga
Upungufu wa jamii,
Okay?
anasema tunapaswa kuangalia, tumesema upungufu wa IPOA, upungufu wa polisi, na sasa hapo ni upungufu wa
upungufu wa jamii, polisi,
Sasa unapatia
jamii pamoja na viongozi wetu.
na hapo tumenyamaza sana,
polisi, Jane, unapatia polisi nyumba, wanashare hizo nyumba zao za mabati, wanaweka pazia famili mbili hapa, alafu unapatia huyo polisi, una expect akuwe na the mental attitude ya kufanya kazi yake vizuri na ako na silaha.
Na hapo ningetaka kuchangia sana.
Hatataka kukushika kukupeleka kotini, hiyo kazi nani atafanya? Wacha akuue. So ni vitu vingi vinachangia, na ndio tunafaa kukubali kuna problem, na problem si hii yenye by the time inafika polisi ameamua kutuua, system problem iko na hiyo lazima iangaliwe pia.
Na ndio Jane, tukakutana pale Kabete, nadhani ulikuwa ndio wakaleta hizo sura mpya. Wakasema katika mazingira ya polisi, na ni vibaya sana, wanaishi kwa nyumba za wakoloni. Ukienda hapa karibu unakuta wanakaa kwa nyumba ya mabati, hata huwezi ingia ndani ukaishi.
lakini tumechukua hatua.
Ngoja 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 ngoja, Munga, ninakuelezea.
Usisahau hatua imechukuliwa, hizo za hapa tumevunja.
Umevunja na zingine ziko pale Mathare hapo juu, zilijengwa na mkoloni 1950s. Sasa ninauliza hivi, wakasema ya kwamba mazingira ya polisi ni mabaya sana na lazima turekebishe, na mimi naunga mkono hivyo.
Kweli.
Na Munga, usione mimi hapa hivi niko na namba za ma OCS from Huruma na wapi, na nawapigia simu na tunaongea, na wengine ni wamama ni wazuri sana na wanaelewa sheria. Si ati hatufanyi kazi na polisi. Na hata leo hapo Mathare St Teresa tunafanya ushirikiano pamoja na polisi, na hata OCPD anakuja na wengine na tunazungumza, lakini kuna hii ya kwamba hataki kukubali ya kwamba ndani yao kuna watu, na Sakaja amezungumzia mtu mmoja ni king wa area fulani, na ukienda hiyo area contraband ziko, wizi unaendelea, lakini anaweza kachukua kijana kwa barabara anampiga risasi na anatangaza dunia, ninapigana na uhalifu. Na ukiangalia pale hiyo area unakuta drug barons wako ndani pale, lakini tunashindwa kwa nini?
Ningependa IPOA ijibu.
Mbona iishi hii crime haiishi kama wanaua
Na sasa hiyo ndio tunataka tuulize Bwana Munga.
Naam.
Mapolisi wa babe wako kwa mitaa, wana magari kubwa kubwa na pesa nyingi nyingi, wamewashinda ama nani anawacommand?
Ningependa Doreen ajibu, manake pia
Hakuna polisi ametushinda. Na nataka kabla uende kwa Doreen. Kama umepeleka habari kwetu na hujaridhika zile hatua tumefanya. Unajua katiba yetu mpya imekuja na mikakati mizuri ya kuhakikisha kuwa mwananchi analindwa. Tuko na kile kitengo chetu cha Internal Affairs Unit. Kama mimi wa huduma ya kitaifa nimeshindwa kukuridhisha katika kazi yangu, lazima wananchi wajue kuwa wana njia hiyo ya kwenda kwa IAU, Internal Affairs Unit. Waniseme huko kuwa Munga kazi yake si nzuri, tafadhali mchunguzeni. Kama hujatosheka na hiyo, kuna wenzetu hawa ambao ni wanatupatia oversight, IPOA, wanatuangalia mikakati yetu, mipangilio yetu ya kazi, kama tunafata sheria, kama tunafata nidhamu ya kazi, wako pia. Kwa hivyo usiende ukagonga mwamba ukachoka, usiende kazi yako haijaenda vizuri katika station kwa OCS ukachokea hapo. Kuna mkubwa wake ni OCPD, lakini huduma isipokuridhisha, kuna Internal Affairs Unit iko hapo kwa mujibu wa sheria. Kuna Independent Policing Oversight Authority, dadangu yuko hapa. Zote hizo ni njia za kuhakikisha kuwa zimeundwa na sheria ya Kenya kuhakikisha kuwa wewe mwananchi unapata huduma nzuri ya polisi. Lingine tunafaa kama wananchi, upande wa raia tunafaa kusisitiza na let me use the English word demand. Yeah? We need to demand for professional services from the police. Tuulize huduma nzuri kutoka kwa polisi. Lazima tujue na tujue ni njia gani tutatumia, kwa sababu unaweza kuwa kweli hujafanyiwa huduma nzuri, lakini umekwama pale na unalia pale na unasema polisi ni mbaya, polisi ni mbaya kila mahali, lakini kumbe wewe umepatana na yule tunasema mbaya, the bad egg, umekutana naye pale na umekunja mikono, umeridhika sasa. Kumbe ungeenda tu hatua moja mbele, ungefaidika sana na ukasema polisi kweli wanahudumia Wakenya.
Na mimi nimeenda hatua mbele.
Na wacha nijibu.
nataka mwanzo Doreen ajibu kwanza Bwana Gacheke, alafu ndo aendelee.
Yeah.
Na pia utaangazia masuala ambayo Munga amesema kwamba ni kweli polisi hawalipi vizuri, mazingira ya utendakazi si nzuri, nyumba kama IPOA mmefanya nini?
Yes. Yes. Tumefanya nini? Thank you. Asante sana. Mwanzo wacha ni appreciate what Mheshimiwa Sakaja amesema. Amendment law is coming. Very inaja.
Mimi ni huwa naandika sheria madrafta, kwa hivyo nitafanyia hiyo kazi. Pili, kesi za Nairobi zile zote zimeshtakiwa kwetu. Hata leo nimekuja na ripoti ya kukupa every step ambayo tumechukua kwa hizo visa ambazo zimetokea Nairobi. Pili, welfare of police officers. Hiyo ni kitu ambayo IPOA imechukulia kipaumbele. Tuko na functions nyingi kama IPOA, lakini la maana sana ni reforms za polisi. We do this independently. Tunaenda tunafanya impromptu visits kwa stations, tuna monitor operations zao ili tunapeana ripoti, na tumefanya recommendations za maandamano na maandamano ambayo yamekubaliwa kwa katiba, I think article 37, na zile ambayo imepewa kwa hiyo Public Order Management Act, tumeiangazia vizuri kabisa. Kwa nini huwa kila wakati ambao kuna maandamano watu wanakufa, watu wanauawa, ama hata polisi wanauawa katikati ya hiyo altercation. Hii mambo IPOA imeweza as in to demystify mpaka tukaweza kupata shida huwa wapi.
Kuichangamkia.
Right equipment for the right job. We have a problem. Wakati ambaye kuna maandamano kama hiyo na kuna Wakenya wanaona polisi na ameshika tools of trade zake, Wakenya mwanzo wanageuka, wanakuwa sasa tena sio wale walikuwa wanafanya peaceful demonstration, because the katiba is very clear. The katiba under article 37 says that demonstrations, picketing, whatever, assembling should be peaceful. Sasa ambao Wakenya sasa tena wakianza kubeba mawe, mawe pia ni silaha, mawe huua. Mawe huua, hata mwiko bahati mbaya, hata kuteleza pia waweza anguka ukaumia vibaya sana. So anything that is not peaceful, polisi sasa wana hiyo, that public order management is a big challenge, but we have given a recommendation kama IPOA vile ambayo policy ya polisi inafaa kubadilishwa kuaddress hiyo maneno.
Mmependekeza nini
So many things, including the right equipment, the right gear, allowing watu wawe kwanza wa peaceful demonstration without first reacting. Two, the Public Order Management Act does not require consent. What it does is information. You inform, then the police is supposed to protect. Sasa kama ile protection sasa inakuwa ni vita, inakuwa wale wa Kenya pia perception, eh? Unajua, that is another thing ambayo as a service we must work very hard about, and we want to partner na service kama IPOA. Perception, public perception is not very good about maafisa. Wakiona police officer, ukiangalia vile tumeonyeshwa hapo hivyo kwa Twitter, ni kwamba Kenya tu akishaona polisi anaona, ah, huyu ni pesa anataka. Ah, huyu. Sasa ni lazima sisi wote, na ndio maana nimekubaliana na Tony kwamba we have to look at where is the problem. Why is it that Mkenya aamini polisi na polisi amepewa the first function under section 24 na section 27 ya National Police Service Act? Both APS, KPS wamepewa jukumu la kusaidia. Si hata first function is to assist a Kenya when in need.
Yes.
So kama mimi siwezi enda kwa afisa nikamuomba usaidizi because I've already formed an opinion that sasa tutaanza kusumbuana, atanishika, siwezi report kwake. Sasa that perception issue, we have to deal with it. Now tuwaomba kama IPOA tusaidiwe, because our main core business is not actually to punish officers. Hatukuwekwa IPOA tukuje tu tuchunguze ili tuwapunish. Tumewekwa tuchunguze ili tusaidie mabadiliko. Article 244 of the Constitution is about reforms and holding them accountable on behalf of the people. Tunaomba sana tusaidiwe na resources ya civic education ili tuweze kuelimisha Wakenya, ili tuweze kuwapatanisha pamoja. Community policing, hizo institutions zinafaa kuestablishiwa. Hiyo ni role ya waziri internal security, internal interior. Anafaa kuform hizo institutions ili ukaribiano na uhusiano wa watu wa Kenya na polisi iwe sawa. Kuna award ambayo huwa tunapea maafisa. Kuna maafisa wa ajabu wazuri sana, wanafanya kazi spectacular, na tuko na hii award ambayo IPOA huwa inafanya, na very soon tutai roll out for purposes of kuaward wale maafisa ambayo wanafanya vizuri, kuwapa motisha, because one of the challenges wako naye, their equipment is bad, gear is bad, vitu kama hizo ndogo ndogo. Again, another thing is training, Jane. Training, mtu akishatoka kiganjo ama akitoka pale training school anakuja sana sana wale wa chini wanakawia sana kabla waweze kuwekwa kwa trainings. So tunaomba sana sana kwanza hizi za human rights, partnership with the donors and the development partners na kina Wanderi hapa, basi tusaidiane to work pamoja, because they are not our enemies, they are our brothers and sisters, they are our neighbors.
wanaharakati?
In fact, sasa kwa hii housing policy ambayo sasa tutaishi nao, mimi nafurahia manake jirani wangu ni afisa sasa, yeah.
Na ndio swali ambalo nilikuwa nataka kukuuliza kuhusu. Hata mimi ningependa kuwa jirani wa Mungu, hapo nitakuwa niko mbele sawa. Lakini kabla tujazungumzia hilo, naeleza tuko na Martin Mwaura katika kaunti ya Murang'a, anazungumza na wanabodaboda wengine ambao pia hulalamika sana kuhusu maafisa wa polisi, na tulishuhudia kisa siku ya Jumanne kuhusu mwanabodaboda kupigwa risasi katika hospitali ya Mama Lucy. Martin Mwaura, wahudumu wa bodaboda wanasema vipi kuhusu uhusiano wao na maafisa wa polisi?
Asante sana mwenzangu sana kwenye studio.
Tuko katika kaunti ya Murang'a hapa, na kama ulivyosema kweli ndio nataka kuzungumzia mada ambayo mnajadiliana hapo kwenye studio, na ningetaka kuzungumza na waendeshaji wa bodaboda ili tu niweze kujua kama ulivyosema uhusiano wao na polisi hapa kaunti ya Murang'a uko vipi. Na bila kuchukua muda mwingi, ningetaka tu kuanza na kijana aliye pande yangu ya kulia. Nataka tu nianze kwa majina, uniambie hapa Murang'a uhusiano wenyu na polisi uko vipi?
Kwa jina naitwa Henry Kadhamaro. Mimi ni mwendeshaji bodaboda hapa Murang'a. Kwanza mimi naweza sema kwamba polisi wamekuwa marafiki wetu hapa Murang'a. Mimi naongelea kuhusu Murang'a. Kama kwanza ukiangalia mambo ya base commandant, amekuwa rafiki wa karibu sana, kwamba anatuita hadi mikutano ya hadhara kwamba tujadiliane mambo mawili matatu. Lakini pia kuna wale, unajua kila soko ina ile nyanya mbaya. Kuna wale pia wana kashida, acha nikete kashida, kwamba unapata wanakusumbua na ili hali una kila kitu. Kama usiku, unajua hakuna kafyu ya kuwa unafaa kuenda nyumbani saa fulani, kwa sababu tunajaribu kufanya kazi 24 hours, lakini unapata wanakuharass usiku sana sana. Naam.
Na sasa ungetaka kuuliza kuambia askari nini ndio muweze kuendeleza the good relationship ambayo mko nayo?
Wajaribu tu kutuchukulia kama ndugu zao. Pia hii ni kazi kama yake, hii ni ofisi kama yake. Tofauti tu ni kwamba the CEO, hiyo ndio tofauti. Unajipata mimi ni CEO wangu, yeye ako na CEO wake, ako na mkubwa wake. Hiyo ndio tu tofauti. Naam.
Asante sana. Nataka kuzungumza pia na kijana mwingine hapa hivi. Nataka tu niambie wewe, kulingana na wewe uhusiano wenyu uko vipi na askari?
Okay, kwa majina naitwa Brian Baru na ningependa kusema uhusiano wetu na askari hapa Murang'a si mbaya sana, ilhali kuna wakati ambapo unapata wanakushtaki kwa makosa ambayo haujafanya, na ukipelekwa pale kotini the judge never minds kutaka kujua kama ilikuwa ukweli ama iko ukweli. Unapata tu umeshtakiwa mashtaka ambayo siyo yako, na juu sasa hauna any other choice, unapata hata mkipatana nao kwa barabara akwambie we leta 500 tumalizane hii maneno, itabidi tu umetoa juu hautaki kwenda pale mbele, utapigwa faini kubwa. So mi ningesema hivyo tu, ndugu yangu amesema watuchukulie kama mandugu zao. Pia sisi ni vijana na tunajaribu kutafuta riziki yetu hapa tukifanya kazi yetu, so wasituharass sana, kwa sababu hata sisi tunajijenga kimaisha.
Asante sana.
Karibu.
Haya, nashukuru. Jane, tu hayo ni baadhi ya maoni ambayo nimeweza kupata hapa kutoka kwa vijana wa bodaboda. Wanasema kuwa wamekuwa wakishirikiana vyema sana na askari wa hapa na hawajakuwa wakisumbuliwa, lakini pia kuna wengine wamekuwa wakisema kuwa askari wanapoona wanawakimbiza saa zile wamebeba wateja, na inakuwa wanahatarisha maisha yao na ya mteja, na wanasema kuwa kama askari angeweza tu kuchukua namba ya pikipiki waweze kutafuta mtu polepole waweze kumshika badala ya kuhatarisha maisha yake na aliyebebwa, wangeshukuru zaidi. Na kurudisha kwenye studio, Jane Goire.
Naam, asante sana Martin Mwaura, na nitampa fursa Munga ujibu. Wanasema kwamba wanabodaboda wanasema badala ya kuwakamata uchukue ile nambari ya usajili kisha utafuatilia badala ya kuwapiga maafisa wa polisi, kuwapiga, kuwafukuza, kuwafukuza.
Kuwapiga ama kuwafukuza? Nimesikia ni kama kuwafukuza. Najua Jane, nikiwa hapa Nairobi, NTV Studios, itakuwa si vizuri mimi nikianza kuambia officer yule yako kwa ground vile atafanya kazi yake. Eh? Naweza kumweleza zile standards za utendakazi, lakini katika kila jambo officer anafaa, kila incident officer mwenyewe atafikiria na ataamua vile the most effective way kufanya hiyo kazi, kwa sababu labda kesho atapatana na mtu ambaye akimwambia simama atasimama. Akipatana mwingine kesho atamwambia simama, hata simama achukue mawe ya mpure, atasema tuliambiwa tusifukuze watu. Kwa hivyo polisi anafaa afanye uamuzi akiwa pale ground vile atatenda kazi yake, lakini katika kile unalotenda lazima uwe na uwajibikaji.
Naangalia.
Accountability is the key word. Uweze kueleza kwa nini umefanya hivyo na umefanya katika hiyo njia.
Naam.
Na Doreen, kabla tujakwenda kwa Martin, ulikuwa unazungumzia utendakazi wa maafisa wa polisi na ukasema kama IPOA ndio mnakubali kwamba kuna changamoto maafisa wa polisi wanapitia, na Munga amezungumzia hayo na sote tumekubali, kuanzia nyumba duni, malipo, na ukazungumzia kwamba wanapaswa kuwa na right equipment and right gear.
Yes.
Sijui hapo unamaanisha nini kabisa?
Sasa kama vile Bwana Munga amesema, when you're dealing unajaribu kuregulate kama watu wa bodaboda, usitumie live bullet, usitumie live bullet. Huyu gari ni registered, I mean pikipiki iko registered. Pili, kuna zile njia za kuongea na wale watu, kuna wame associations, wame form association. What is the right approach ya ku kama hao ambao wanajulikana, sio wale wezi wamekuja usiku. Unajua kuna tofauti. Kuna wale ambaye kuna right. By the way, police officers wana right ya kutumia force. Actually they are the only ones under the constitution na sheria ambao wamepewa ruhusa ya kutumia force na pia kutumia nini?
Silaha.
Silaha. Hiyo ni ukweli kabisa. Na vile ambayo Bwana Munga alisema mambo ya proportionality. First, in fact, you ask yourself kama afisa, hii ni haki? I mean, is it within the law? Two, is it necessary? Yeah? Is it proportional? Sasa the question of necessity, hiyo ndio sasa swali nyeti. Because vile huwa ina happen, the decision is made by the officer at that particular moment. Yeye ndiye anagauge yule mwenye the offender or the suspect or whatever. Sasa at that point it's become subjective.
Unajua unapozungumza hapa studioni tunakuelewa vyema, na nataka kuuliza, je, unapata kama IPOA nyinyi ukwenda pale mashinani kuwazungumzia hawa maafisa hivi?
Yeah. Yeah. Yes.
Maanake Wanjeri pia unakubaliana, anavyotuambia ni sawa, maafisa anafaa kuuliza hili, lakini yule afisa saizi ambaye yuko Dandora Mathare amepewa habari ambayo unazungumzia,
Hiyo. Yes. Sasa Jane, hapo ndio tabu kabisa. Hiyo ndio ela tunaomba usaidizi na partnership even with the service, kwa sababu IG anaweza kuleta watu wake kwa urahisi. Sasa wakati wamekuwa convened in a one hall, whatever purpose, hata kama ni training pale kule Kiganjo ama mahali popote pale, we are given an opportunity to train because this information is very, akitoka pale na huo ujuzi na hiyo idea kwamba IPOA itakuja itakuangalia mahali ambao umeenda zaidi, umekiuka, umepita sheria, tutakupatana na wewe.
lakini kwa sasa hamfanyi hilo,
Saa hizi tunafanya kama juzi tumesaidiwa na International Crescent of Red Cross. Tumesaidiwa na wengi sana ambayo lakini sana tuna train kulingana na vile wao wanataka. Kwa mfano, sio ati content ya training but the targeted audience. For example, hii ilikuwa tuna train managers wakubwa wale. Kwa DCI pia tumekuwa tukitrain wakubwa kabisa, Loresho, sorry, tumekuwa tukitrain wale wakubwa. Sasa wale wa katikati ambao ndio wanafanya kazi na wale wa chini kidogo, wale sasa ndio wanahitaji usaidizi zaidi, because wale tutakuwa na managers ambao they are very good.
ambao wako kwa ground wanafanya kazi na wananchi,
In fact, by the way, ukiangalia kwa hizo statistics zote, wakubwa hawafanyi uhalifu sana. Wale wana shida ni wale ambao tunakutana nao siku zote.
na ndiposa Mheshimiwa Sakaja akasema kama unataka usaidizi umtafute.
Yeah. Nishasema. Sasa mwanzo sasa kidogo tuje niweze kuongea na Bwana Munga. Kunayo issue of issuing a command or instructions.
No.
Now these are done kwa signal. Sana sana haziandikwi. Waelewa? So wale ofisa ambao tunawapata chini na wamefanya kitendo fulani, wanasema tumepewa orders kufanya kitu fulani. Sasa na haijaandikwa popote. What can we do? Kama ni sheria, kama ni standing order, tunafanyaje ili tuweze kuwa na communication ambayo it's documented? Because the law
Sijaelewa vizuri.
Anasema kwa mfano kama wamekwenda ni maandamano ama mahali popote pale, kuna yule ambaye anapiga katika over ukitoki, anasema sawa, sasa mnaweza ehe.
No, you can proceed. So wakati ambayo tuna
Lakini hiyo sasa haijaandikwa mahali kwamba mtu fulani kama ni Munga ndio alitoa amri kwamba maafisa wa polisi.
Sasa hiyo ni kitu ambaye tunaweza ongea zaidi beyond hapa.
Hata ninaweza
Sasa la pili pia, allow me tafadhali. La pili ni holding facilities. Holding facilities in terms of infrastructure of the police. Ile za zamani archaic, zote tafadhali tuweze kuzi eradicate pole pole. Well, vile twajua sisi kama IPOA, because we've made the proposals through our monitoring and inspection report kwamba to phase out hiyo ili tuweze ku hold special groups. Tuko na special groups kwa sasa wametambulika Kenya, intersex. Tutawaweka wapi? Tuwachanganya na wanawake, tutachanganya na wanaume, hatujui, unaelewa? Hizo zote ziko kwa sheria. I think section 126 of our act, there's a responsibility of government to ensure that pia na women pia most of the whatever unapata mahali reception tu bado
Pia women naona hufanya.
Nataka Bwana Munga ajibu, lakini kukumbusha
So tunaomba tu mabadiliko yaendelee vile tumepropose as IPOA. Na IPOA tumefanya ripoti nyingi sana. Hizo ripoti zote tumefanya kulingana na sheria, tumekubaliwa kila wakati tufanye ma recommendations kwa polisi.
na tunatumai kwamba ripoti hizo sasa zitaweza kutekelezwa.
Sasa ziyakuwe absorbed exactly, uptake.
Na mtazamaji, kukumbusha tu unaweza kuchangia katika mada yetu kwa kupiga simu au uliza swali. Nambari za simu zimewekwa kwenye runinga yako. Bwana Munga,
Munga, kabla ajibu, ningetaka kumpatia practical example why hivyo vile anasema kuhusu hii command structure, ni nani anapeana, why it is important ikuwe documented. Tukifanya maandamano ya switch off KPLC kuhusu wezi wao watuko nao pale Kenya Power, mapolisi wanakuja wanatuambia, tunaelewa mnatutetea, tuko na nyinyi, lakini tunaambiwa na wakubwa lazima tuwa disperse. Tunasema tumewapatia notification. Sisi si ruhusa tunauliza, kama raia tuko na right, tunakuja tunawapatia notification, tunakuja kwa street, mtupatie security, okay? Wanakuja wanatuambia, "Ah, unajua tumeambiwa na wakubwa," na tulienda mpaka pale Central Police Station na tunakaa chini na hao maofisa wanasema, unajua tukiambiwa na mkubwa lazima tunachapwa tear gas, wengine walishikwa. Huyu mkubwa ni nani? Na ndio sisi kama wanaharakati tunajua huyu ofisa anajitetea na mkubwa wake, mbona hakuna hiyo proper
Mwacha
Vizuri sana, anajitetea na mkubwa wake.
chronology?
Kwa hivyo hatuwezi jua kama alikuwa, lakini lazima tutambue ya kwamba ni kweli Wakenya wako na haki ya kuandamana.
Kama ni ukweli au sio.
Hiyo ni haki ya kikatiba, hatuwezi pinga. Lakini kama watu walinda usalama, huduma ya polisi, tuko na advisory role. So si saa ingine tutakuambia kuwa maandamano hayo kulingana na sababu fulani fulani yanaweza leta shida fulani. Pengine weke siku ingine. Tukisema hivyo watu wanaona ni kama tumekataa. Tuko na advisory role ambayo wananchi wanafaa wakubaliane na sisi. Sisi ni professionals katika kulinda usalama. Kwa hivyo tunaposema hivyo, msiangalie sababu zingine na kufikiria labda tumekataa.
na lile swali ambalo anasema ku document kama ni,
Tuko na sababu.
Na sasa hata nje ni kweli
Kudocument, nakuja hapo. Kazi ya polisi katika kila stesheni, katika kila ofisi huwa iko na mpangilio na duty roster. Wale watafanya kazi fulani, watafanya kazi fulani. Lakini pia kazi ya polisi, it is one of the most unpredictable jobs. So tunaweza kuwa tumepanga huyu hapa, kuna jambo limetokea la dharura saa hizi hapa NTV hapo chini, na watu watakusanywa haraka sana. Kujeni wale wako hapa, kujeni hivi, twende pale. Wakati huo our main aim, objective yetu ya kwanza ni kurespond na kulinda usalama na kulinda property ya watu na mali.
lakini hata katika harakati hiyo lazima kutakuwa na mtu ambaye atasimamia
Kwa hivyo
Commander.
hao watu,
ndio, lakini wakati huo tunakimbizana watu. So tunakutana na situation. Mimi kama komanda niko na haki ya kusema tuache hii, fanyeni hii. Labda hata tulikuwa tuko kwa field, OB iko kule kwa station. Eh? So we will communicate some things you record after tumeenda hivi na tukakutana hivi. It is not practical ya kuwa tuseme kila hatua polisi wanachukua ianze mwanzo, tukusanyane, turudi station tukaandike tunaenda wapi. Eh?
Equipment that can transcript.
Unaona? So kazi ya polisi iko na challenges nyingi sana.
na ndiposa IPOA inazungumzia vifaa vya kisasa.
Na ni tunafanyia hapo.
vifaa vya kisasa.
Tunafanyia hapo kwa hapo.
Exactly.
Na hata yule ofisa ambaye anakutana na mtu anafanya uhalifu, umeongea mambo ya necessity, proportionality katika utumizi wa yes.
Kweli, kweli.
Na yule ofisa pale anapambana na watu ambao wamechukua miezi 3 kupanga kufanya uhalifu.
Kweli.
Yeye ako na sekunde 5 kuamua.
To make a decision.
So police officer ako na challenge nyingi sana, lakini hatutachoka kuelimisha maofisa wetu. Lazima tuwaelimishe, lakini pia kuelimisha, kuna wale watashika, kuna wale ambao hawatashika. Ndio sababu tuna hii mikakati mingine, hata kwa boma, kwa nyumba. Wazazi huongea mpaka wakachoka. Wengi wetu ni wazazi hapa. Hata sisi tukiwa wadogo, wazazi walikuwa wanatuongelesha mambo. Kuna mwingine tu atafanya tu opposite. Kuna watu wamefanya uhalifu katika nyumba zao. Mtu anakaa tu hivi, anaamua leo ataua mama yake na anaua. Hiyo utaieleza namna gani? Kwa hivyo these are challenges in society, and that's why we are there as a police officers and all stakeholders, that we must always be discussing.
Tuendelee kuzungumza. Na nataka naeleza kuna wapiga simu, lakini kabla ya hapo nataka kumuuliza Wanjeri swali.
Tuzungumze na tuone tutapata njia gani nzuri.
Maanake wanasema mgala muwe na haki mpe. Kumbuka Munga ni mume wa mtu, ni ndugu, ni kaka.
Kweli.
Nyinyi pia kama wanaharakati mumelaumiwa wakati mwingine kuchochea. Na kuna wakati mwingine, na nitatoa mfano wa mwanahabari hapa NTV, alifanya taarifa ya habari kuhusu, alikuwa anazungumza George Kinoti, magendo ya biashara ya watu. Na mwanahabari yule mkamshambulia katika mitandao ya kijamii. Mpaka mwanahabari huyo ilibidi tumzungumzie. Maanake kila saa mkiandika, kuna wengine walikuwa wanasema anapaswa kunajisiwa, anapaswa kufanya. Pia nyinyi kama alivyosema, IPOA ifanye yake, polisi ifanye yake, lakini pia nyinyi wanaharakati wakati mwingine mnachochea, wakati mwingine mnatumia mitandao kama unavyosema polisi anatumia mitandao vibaya, pia nyinyi mnafanya hivyo.
Unajua Jane, na hili ni swali lenye limekuja before na nimedeal nayo before. Mimi kama mwanaharakati, ile tool ninatumia kwa activism yangu ni social media. Okay? Kwa sababu sisi kama wanaharakati, the only way tunaweza kupatiana information as quickly as possible na kwa watu wengi as possible ni using online. Hatuwezi, siwezi kama for instance wewe kama follower wangu, because saa ingine tunakuta hizo vitu na tunazidelete na vitu kama hizo. Mimi siwezi control Jane Ngoiri atafanya nini na comment zake kwa a case that has been brought forward.
Lakini kama wewe ndio umechapisha, kwa mfano, wacha nikupatie, mimi niko kwenye mitandao, wakati mwingine naweza andika kitu na nitaona mtu amejibu ambayo si nzuri, nitakwenda pale na nitamwambia hiyo haifai, na nitamwambia kindly pull it down, if you don't pull it down
Lakini
I will.
I will block you. Sasa wewe kama Wanjeri, kama unaandika kitu, kwa mfano useme Jane and NTV has done this and this, na sasa Doreen afike pale asema yeah, I think Jane should be raped. Wewe kama Wanjeri, manake wewe ndio ulipost wa kwanza, ni jukumu lako kuhakikisha
Exactly.
Na tuna block mtu na anablokiwa.
kwamba huyo mtu unamwambia naomba hili halifai.
Yes,
Thank you.
Lakini waona nyinyi kama wanaharakati mteka pale, alafu Ruth, Shem, nani watakuja pale, watatusi mtu, watafanya nini?
that is one of the things.
Sasa inakuwa ile kuchochea.
Sasa unajua tuwezi kublanket wanaharakati wote in one box, okay? Ile lugha tunatumia, kama mimi sasa nikiwa na evidence ya huyu alishoot mtu na tumeona kabisa kama yeye yenye tunaongea kuhusu Rashid, mimi kama Wanjeri nitaiweka pale na niseme Rashid amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. It is upon us kama wanaharakati to do our due diligence first kabla tuweke kitu kama hiyo mtandaoni, okay? Lakini si kila mtu anakuaga na the same standards. Tumeona kuna watu wengine wanajiita wanaharakati wameshikwa kuhusu extortion, wamepelekwa, wameshikiwa Westlands, ati walitisha 17 million. Sasa unajua siwezi kublanket, na tena hata kama tunasema wanahabari na nini, si wanahabari wote wakokosha. Mimi I am a trained journalist by profession. Ninajua kutoka the way tumetoka college mpaka mahali unafika that chances of us having our rotten apples, kama tu vile kwa polisi wako ziko na tunajua wanahabari wengine wanaweza hata kuwa ni wale wanapatiwa pesa wanachapisha kitu, hiyo ni obvious na inajulikana, sawa.
Ndio, lakini anasema kama kikitokea jambo kama hilo, kama anavyosema Munga, kama kwa mfano ni hapa NTV, una kila haki uje kwa Emmanuel Juma umwambie nafikiri Jane alipokea, na kama uko na ushahidi, lakini sio kwenda kwenye mtandao na sasa uanze kuanika maneno.
So now ikitokea jambo kama hilo Unajua aya hii
Ndio ndiposa wengine wanasema hata kwenye mtandao kuna mmoja alikuwa ameuliza swala la wanaharakati kuchochea jamii na hujatoa ile ushahidi na kusema unafanya mtu tu analengwa.
Na hiyo mimi ningetaka kujibu. Na sasa uchochezi kwa hii nchi, uchochezi si wanaharakati, kwa sababu si kitu ni maadili ya human right na social justice, na ndio tunatetea. Na haujasikika mimi pale nimetajwa, na nimekuwa na harakati kwa miaka kama 20 sasa Kenya, nimetajwa pale ati nimeweka mtu ama nikasingizia polisi. Na ujue Ngori, hatuzungumzii kama idara ya polisi haijawekwa hata kwa international level kuchunguzwa kwa sababu ya wanasiasa kuitumia katika kufanya violence katika kwa hii nchi. Kwa hivyo hii si mambo tofauti tuzungumzie hivi tu kwa chini chini, kwa sababu na hata ndio walisema unified command ilikuwa so clear ya kwamba kuna crisis kwa Kenya Police Service. Na ndio tunasema hivi, tunajiuliza hivi, tuseme tu mambo ya mitandao, kwa sababu kama ni crime inafanyika kwa mitandao, nani wako na mandate ya kuinvestigate?
Polisi.
Nani wana mandate ya kuhold accountability? Kile polisi letu lina shida kubwa ni kitu inaitwa impunity. Na tukubalia, na nataka kukubalia na Inspector General lazima ajue hivi ya kwamba kuna maeneo ya kwamba pale pengine wanasiasa ambao wanachochea wako na command ya police service. Unakuta area fulani, mwanasiasa fulani na mfanyabiashara fulani wanashirikiana na they can command. Wacha nikuulize hivi, the entire Eastern every Friday.
Hiyo dhana hiyo, kwa sababu unaposema kwa uhakika ati polisi wanafanya hivi na wanasiasa na halafu wewe ndio unasema ya kuwa sisi wanaharakati hakuna lolote baya kwetu, nafikiri utakuwa hutimizi haki.
Wacha nimalize hivi Bwana Munga, nani mimi mwenyewe Munga, na nakuuliza wewe, wewe ni ofisa wa polisi, umevaa hiyo sura, watu wanakuheshimu.
Naam. Naam.
Na nakuuliza hivi, wewe huwezi sema natoka kwa jamii ya wachawi, kwa hivyo mimi ni mchawi, kwa sababu kuna maadili fulani unafuata. Lazima tutoke kwa hiyo kusema jamii yetu ni halifu, ina ufisadi. Hapana, ukipatiwa jukumu sema mimi natoka kwa hiyo jamii, lakini naheshimu katiba na nataka kufuata hizo value, na mimi ndio nafanya hivyo. Swala ambalo ujibu na Sakaja alikuuliza hapa, kuna ofisa fulani amehusika na mauaji kama ya kiholela kama 30. Hilo swali ujibu. Na hiyo ndio inafanya watu wanaangalia kama huo Daniel Mburu aliuliwa. Ukiangalia impunity ambayo imekithiri idara ya polisi ndio inafanya hata watu washirikiane. Na mimi sisemi kuna police officer wazuri sana na wanataka kufanya kazi, lakini kama wanataka kufanya kazi, unakuta wanataka kufanya kupigana na uhalifu, unakuta katikati ya ofisa wawili kuna mmoja hapa anashirikiana na uhalifu na anapinga au endelee. Na kuna ofisa wengi sana hata wanalalamika kwenyu,
Na ndio nimesema
Na nataka Munga, kabla hujamjibu,
mimi siwezi kuzungumzia swala ambalo umelileta hapa saa hizi kuhusu afisa mmoja ama wawili as individuals na utarajie niko na majibu, lakini nimekwambia ukiwa na ulienda mahali na ukakwama, ofisi yetu ya Inspector General iko wazi na niko hapa, nimekwambia baada ya hapa unipatie habari, alafu tutazungumzana
na mimi niko katika
nataka tuchukue kwanza wananchi ambao wanataka kuzungumza nasi.
na wewe.
Kuna Alfred kutoka Mombasa. Hello.
Halo.
Nalo nakupata, sema nasi.
Habari yako mama?
Mzuri, habari ya Mombasa?
Mimi hiyo imada imenipendeza sana.
Asante.
Kitu ambayo nimeona sisi wenyewe viongozi ambao wako hapo ndio tunadanganya raia. Huyo mkubwa IPOA atuambie ni raia wangapi wabaya ambao ashawahi kupeleka katika polisi, akaambia polisi huyu raia ni mbaya katika mtaa wa wananchi. Na polisi nao leo hii mtu ametrainiwa kama polisi, amekutumia pesa ya wananchi, anamaliza mwezi mmoja anafutwa kazi, anarudi kuungana na wananchi. Huyo huwa anaenda kufundisha wale wengine ambao hawajui mambo ya bunduki, anakwenda kuwafundisha kwa sababu hakuna mahali ambayo anaenda. Kuna njia ambao angekuwa anatafutia njia ya polisi. Polisi akikosa ambao ameshatrainiwa, huyu ako tofauti na wananchi. Huyu mtu kama amekosa afungwe, na akitoka katika kifungo chake akimaliza arejeshwe kazini. Maana huyu mtu unamfuta na unamfukuza, anarudi katika raia, hana kazi ambayo anakwenda kufanya. Sana kwenda kufundisha wengine ujambazi.
Naam, asante Alfred. Kuna Victor kutoka Uasin Gishu.
Hayo ndio yangu.
Naam, uliza swali lako au uchangie mada yetu.
Halo,
Halo, nakupata.
mimi napenda kuchangia mada ya leo.
Ehe.
Kwanza nawapongeza polisi wetu,
Aha.
na kidogo napenda kuwakosoa wanaharakati hao wa haki za binadamu.
Mm.
Kukosoa kwangu ni kusema unakuta wakati mwingine polisi amejaribu juu chini.
Mhm.
Unajua sasa enzi hizi zetu za Al-Shabaab na vikundi mbalimbali ambavyo havieleweki kabisa kutokana na uhalifu wanazozitekeleza,
Mm. Mhm.
ni jambo ambalo hata wewe ukiwa polisi,
Mm.
kuna wakati mwingine inakulazimu uchukue hatua ambayo pengine wao watakuja kumtetea sana yule ambaye pengine polisi alimshuku kuwa pengine ni mhalifu, kwa sababu Al-Shabaab hajajiandika uso kwamba mimi ni Al-Shabaab.
Mhm. Mm. Mhm.
Lakini sasa kwa mfano tukio la juzi la hospitali ya Mama Lucy imeandikwa vizuri sana kwamba pikipiki hairuhusiwi iingie kwenye lango kuu.
Mm. Mm. Mm.
Natumai walioandika vile walikuwa wanajua kwamba hospitalini kuna wakati ambapo pengine jambo la dharura laweza tukia. Lakini sasa kuna vile ambavyo yule angeitisha usaidizi Kwa wahusika baada ya kufika kwenye lango kuu. Lakini unajua sasa wewe hata wewe mwenyewe ungekuwa polisi ingekuwa vigumu sana, kwa sababu anakulazimisha kwamba nataka niingie kwa lazima, you know?
Mm. Mm.
Simtetei kwamba eti ni jambo zuri ambalo lilifanyika, la, lakini nataka niseme tu kutokana na tukio hilo, wewe ungekuwa polisi ukiwa gate pale, ungejuaje kwamba huyu anayeingia kwa pikipiki si mhalifu, si Al-Shabaab?
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Saa hizi kuna tahadhari kubwa sana. Mimi ni mwalimu ninapozungumza, mimi si polisi. Lakini sasa utajuaje?
Mm.
Saa hizi mtu anaweza ingia gate ya shule, watchman ama polisi wamewekwa pale na anakulazimisha, anakupigia kelele, utajuaje kwamba yeye si mhalifu?
Mm. Mm.
Wakati huo itabidi ujitetee kidogo, kwa sababu chochote chaweza tokea. Hii ni Kenya nyingine bwana.
Asante.
Wanaharakati lazima wa revise syllabus yao kidogo kulingana na uhalifu wa saa hii. Hatusemi kwamba wafanye vizuri, lakini kulingana na uhalifu wa saa hii.
Asante. Wasahi. Aha.
Saa hizi si kama zamani, wacha niwaeleze ukweli.
Asante sana. Tuko na Charles kutoka Kisii. Hello.
Yes, habari
Mzuri, habari yako?
nzuri.
Naam, sema nasi.
Nimefurahia mjadala mko nao.
Asante.
Sasa hii kazi ya polisi na hawa wanaharakati
Ah.
zingine hututatanisha sana, kwa sababu unapata polisi anataka kufanya yani kitu fulani isifanyike, lakini sasa polisi akiuawa wanaharakati hawasemi, lakini raia akigongwa, labda huyu alikuwa anajitetea na risasi, kwa sababu ana risasi, amepigwa mawe, atafanyaje?
Mhm. Mm. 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 Mm.
Hana panga ya kupiga mtu ama hana silaha nyingine.
Mm. Mm.
Unapata amefyatua risasi imegonga raia.
Mm.
Kingine ni kwamba naomba huyo mkuu wa polisi anieleze kwamba kuna hii maneno ya community policing huwa inachaguliwa na kina nani?
Mm. Mm.
Chifu, assistant chief ama raia?
Asante sana. Na Wanjeri, nafikiri tuanza na wewe, unamzungumzia kuhusu wanaharakati, anasema mambo yamebadilika.
Wacha nijibu mambo yamebadilika.
Eh.
Sasa ukideal na case kama ya Al-Shabaab, Al-Shabaab sio ndio ni wahalifu. Hiyo ni section ya uhalifu yenye inadiliwa nayo separately, na ndio haijiandiki hapa ni Al-Shabaab, lakini hatuwezi kuwa na assumption ati huyu polisi anakuwa na hii mentality, nina deal na wahalifu na we are in new times na uhalifu umeongezeka, kwa hivyo nitumie extra force. Hiyo sio solution. Lakini tena nataka kumwambia hii maneno ya Mama Lucy, amesoma selectively, amesoma tu pale panyewe panaweza kumsaidia na argument yake. Ukiangalia hata news reporting ya huyu kijana vile aliuawa, alipofika pale walipomkataza na ikaonekana kabisa huyu mtoto mwenye alikuwa amebeba ana need urgently kwenda pale, walimtoa yule kijana kwa pikipiki yake wakampeleka, na witnesses wanasema wakampeleka kwa nyumba ya soja pale na wakampigia risasi hapo. Kama ni kitu ilikuwaga urgent, waliona kuna risk, ninge understand kama saa zile anajaribu kuingia pale kwa hospitali ndipo walimshoot. Hapana, kulikuwa na conversation, kulikuwa na interaction kati ya huyu kijana na ule polisi, ule AP. Kulikuwa na interaction kati ya wale masoja na huyu kijana
Hilo jambo linachunguzwa.
Nafikiri
kabla atolewe.
Tutakuwa tunafanya makosa
Kwa hivyo hiyo yake amesema ni selective.
katika
tutachukua fursa hii kusema kwamba kisa hicho kinachunguzwa.
Chunguza, exactly.
kinachunguzwa na
Tuachie hapo.
Tuachie tuachie tu polisi wafanye kazi yao.
tutakiuka sheria tukianza kuzungumzia jambo hilo hapa.
Yeah.
Lakini kuna ule Alfred kutoka Mombasa anasema mtu amefutwa kazi alafu tena anarejeshwa katika jamii na huenda anawafunza jamii.
Poa.
Oh, alikuwa anasema askari anatrainiwa muda kidogo alafu anafutwa. Kwa hivyo mtu huyo akifutwa hafai kufutwa, anafaa afungwe, alafu akishamaliza kifungo arudi kwa polisi. Sasa hilo
Swala.
ni wazo lake, lakini mambo yanafanywa kulingana na mujibu wa sheria ya Kenya. Kuna sheria, watu hufutwa kwa makosa mbalimbali, na si kila jambo linalofanya askari afutwe kazi linatosha kuwa afungwe. Tutakuwa tunakiuka haki za binadamu.
Absolutely.
Aha.
Yes.
Kuna yule pia aliuliza raia kama ni wabaya, alikuwa
Hatuwezi kufanya hivyo.
Yeah, kweli kweli kweli.
anauliza
Mwanzo acha ni to add on to what Bwana Tony amesema. Hata IPOA wakati tunachunguza, hata kama kuna vifo ambayo vimetokea in police custody or during a police operation, not all of them ambayo constitute to murder, because unajua sheria iko clear of what ingredients must be proved kwa kuhakikisha yule afisa ameshikwa kwa Kwa mauaji, murder so to say. So zile zingine, kuna zile ambazo they end up zikawa ni disciplinary. Tuna propose disciplinary action. We also look at kuangalia kama wale afisa ambao wametrainiwa miaka mingi na kureleasiwa back to the society with skills ambazo ni kama yule Mkenya ambaye amesema hapo. Kusema ukweli, huwa tunarudisha kwa society, sio mtu mzuri sana, waelewa. So tungependa sana pia reform. Vile vile tunafanya hizi correctional whatever for our wafungwa, tungependa sana pia yeye abadilike tu.
Pia abadilike.
Huwa tuna recommend training. There are things that we want done administratively. Not everything must be punished. Na counseling pia tuna recommend pia counseling na mambo zingine ili kuimprove our officers. About hiyo mambo ya raia ambaye ni mbaya, naomba sana msamaha. Amesema kwamba kuna vile tumedanganya, hatudanganyi. Tunasema tu vile ambavyo viko kulingana na sheria. Sisi tumeestablishiwa na sheria, na hiyo sheria imetuambia sisi tuangalie afisa, hatujaambiwa tuangalie raia mbaya mzuri tumpeleke mahali pale. Sisi tunaangalia nani? We are guarding public interest
Maafisa na
Wako na mandate yao.
kwa afisa, na tena tunaangalia historical. Where did the rain start beating Kenyans? Why did we even have to think about Article 24, I mean 244 na establishment of an independent entity kuchunguza polisi independently? Kwa hivyo tunaweza kuwa hatuwezi kuongea sana kuhusu polisi wakati ambaye although huwa we condemn, we actually condemn, but we can't do much because hiyo sasa ni jukumu la DCI, because yeye ndiye ako na responsibility ya kuinvestigate vifo ambazo vimefanywa kwa police officer na mwananchi.
kwa polisi. Naam, bila shaka tungependa kuendelea lakini muda haunasi. Ningependa tu kuwapa fursa kila mmoja aseme maneno ya mwisho ili kuangazia uhusiano kati ya maafisa wa polisi na raia. Cheke, nitaanza na wewe, tusonge vipi, tusonge mbele vipi katika suluhu?
Nashukuru sana na Mungu pia tunakushukuru kwa kujitokeza hapa na kuzungumza. Hiyo tunafurahia. Ni ofisa wengi sana ambao wanafanya uhalifu hawezi kubali, wanaogopa, lakini wewe kwa sababu unaheshimu sheria, katiba, na hii ndio ushirikiano mwema. Na siku ya leo ni World Social Justice Day, tuko pale St. Teresa's, tuko na mkutano pamoja na maofisa wa polisi, tunaita ushirikiano mwema, na hasa sana kuzungumzia haya mambo na vile tunaweza boresha idara ya polisi, na pia sisi wananchi wa kawaida, hasa Social Justice Center tunashirikiana aje na local police station.
Asante.
Langu tu ni kusema Inspector Generali alitoa ujumbe mzuri sana, nikafurahia sana, akasema my legacy, I want to take reform in the police station. So mpelekee ujumbe, na mimi niko na wenzangu kutoka Social Justice Center Working Group, tuko katika Police Reform Working Group, na saa zingine tunakutana, tungetaka tufanye kazi pamoja.
Mngependa mfanye kazi pamoja. Na Wanjeri,
Tunafanya kazi pamoja na
No,
Yeah.
tutaendelea.
mimi kwangu kwanza ni kusema asante.
Asante pia.
Tumekutana na yeye pale nje na hiyo uniform, na sisi kama wanaharakati tukiona polisi tunaruka, na physically niliruka
Uliruka kweli.
kwa sababu ya interaction
Niliona lakini nikalenga tu.
zetu na mapolisi, na kama sisi tumeshikwa, kama mimi nimekuwa ndani 13 times nikitoka na sipelekwi kotini, vitu kama hizo. Lakini also ni kusema asante, asante kwa wale maofisa wanafanya kazi na sisi. Sisi nakwambia Jane, tunaendaga DCI Kiambu na tunaingia na tunatreatiwa like proper citizens na wanasikiza. Na pia tuko na wale mapolisi tunapigia simu tukiwa na maneno, tunawaambia kuna hii kesi, na immediately hiyo maneno inachukuliwa. Waraia by the time hata waende kwa polisi, mara mingi unakuta kesi zinakuja kwetu kwanza kama wanaharakati, alafu sisi ndo tunaambia polisi kuna hii kesi.
Mpeleka.
Tunasema asante sana kwa hao mapolisi kama hao, but hata tukiwasema shukran ni muhimu pia serikali, as much as sisi kama wanaharakati na kama raia tunataka kublame polisi all the time, waangaliwe maslahi yao.
Sure.
Wana shida mingi sana. Hata tukisema wanafanya hivi haya maneno Jane, ukikaa nao one on one utajua wana shida mingi sana.
Aya, Doreen, kwa haraka kabisa, kama utakwenda bungeni kupeleka mapendekezo yako kwa haraka kabisa.
Haraka napeleka. Asante sana Jane kwa hii fursa, nimefurahi sana, nimeweza kukutana na wenzangu tuele tuongee ili tuweze kuendelesha hii dialogue ya partnership kwa kufanya Kenya iwe secure. Police officer pia ni mwanadamu kama sisi, ni ndugu zetu na nini, pia wao wana rights zao. Tunawatakia mema na tunataka pia serikali iangalie tena kwa makini ili waweze kupata zile mahitaji wanahitaji za welfare yao tu. Naomba sana fairness. We are going into a period hapa hivi karibuni, hatutaki kuwa hii situation ni heightened because the tempo ikienda juu pia inaleta tabu kwa Wakenya, inaanza ku raise anxiety. Naomba tu tukimanage crowd, tukimanage maneno ambayo inaendelea nchini, tuangalie kuwa uchumi wa nchi hii unategemea security. Maisha ya watoto wetu inategemea security. Kwa hivyo tuendelee hivyo vyema na Mungu abariki Kenya.
Asante. Munga tu kwa haraka tu, kama integration of police na wananchi kwa ufupi tu.
Asante.
Nataka kusema hivi. Polisi ni walinzi wa haki za binadamu, jambo la kwanza. La pili, Inspekta Jenerali hatavumilia utovu wa nidhamu katika huduma ya kitaifa ya polisi. Ukiukaji wa haki za binadamu haukubaliki katika kazi yetu, na polisi wameelimishwa na wanazidi kuelimishwa.
Naam, asante sana. Bila shaka tungependa kuendelea, lakini muda unasi kufikia hapo na kamilisha NTV sasa. Kama nilivyojifunza leo ni kwamba kila mmoja wetu ana jukumu kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya polisi na wananchi unaimarishwa.